Hii ni sehemu ya mwisho kabisa, sehemu ya 15 ya simulizi inaitwa Penzi Lililopotea. Huu ni msimu wa tatu, lakini ni sehemu ya mwisho kabisa ya simulizi nzima. Kama unakumbuka vizuri, pale ambapo tulikuwa tumeishia ilikuwa ni pale ambapo wakati tunamsubiria Nesi Zamaradi aendelee kusimulia mkasa wake wa kusisimua kuhusiana na ile miaka 20 iliyopita, namna alivyohusika kumsaidia binti Angel kuendelea kuishi kule polini. Huko msituni mambo yalikuwa ni moto kweli kweli. Askari wale wa Chifu Zuma walikuwa wameingia msituni kumsaka malkia wao Adama ambaye alikuwa ametoroka, lakini wakiwa huko wanakutana uso kwa uso na askari Sonko, askari tegemeo wa Chifu Gato, na wamemweka ndani ya 18 zao. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Ghafla kwa mara nyingine tena askari Sonko anakoswa na mshale ambao ulipita kando kidogo tu ya ubavu wake. Anaweweseka na kujikuta alikuwa anaanguka chini. Alinyanyuka na kisha kuendelea tu na safari ya jasho na damu. Hata hivyo, safari hii ile kasi ambayo alikuwa nayo mwanzo ilipotea kabisa. Ndipo hapo sasa Shonga alipotoa amri ya kuwataka vijana wake wasimame, na walifanya hivyo, na akaomba mkuki na akapewa. Sasa nataka niwaonyeshe kwamba ujuzi siku zote huwa hauzeeki. Alikuwa anazungumza pale askari Shonga, na mara moja akarusha ule mkuki na ulikwenda kwa kasi na kisha ukamchoma Sonko katika mguu wake wa kushoto. Alishindwa kabisa hata kujitetea. Askari Sonko akaanguka chini na huku alikuwa anapiga kelele. Muda ule ule sasa askari Shonga aliwaambia vijana wake, twendeni sasa, shughuli imeshamalizika. Alikuwa anazungumza vile, wakampongeza kabisa kwa jambo ambalo alikuwa amelifanya. Shabaha yake ilikuwa imezaa matunda. Hatimaye sasa adui wao alikuwa amefanikiwa kunaswa. Na utakufa kifo kibaya sana mshenzi wewe. Tutakutesa kwanza na kisha tunakumaliza. Maiti yako itakuwa ni chakula cha madege makubwa yanayokula mizoga ndani ya huu msitu. Alikuwa anazungumza vile kwa sauti ya juu kabisa askari Shonga, na wakati anazungumza maneno hayo askari Sonko alikuwa yuko chini ameanguka kifudifudi. Kwa sasa kuweza kuwaona wale watu ambao walikuwa wamepania kumuua kifo kibaya. Lakini sasa kupitia lugha ambayo alikuwa anaisikia alipata nguvu na kisha kupindua uso wake kwa ajili ya kuwatazama vyema. Hakuishia kuwatazama tu, bali aliomba msamaha kwa lugha kama ile ile ambayo alikuwa anazungumza askari hao kutokea kwenye himaya ya Chifu Zuma. Kitendo hicho kiliwashtua kweli askari hao. Ndipo sasa wote kwa pamoja walivua vinyago vyao ambavyo walikuwa wamevaa kuziba nyuso zao. Usitafute huruma hapa, alikuwa anafoka vile askari Shonga, na huku alikuwa ameshika silaha aina ya mundu na alikuwa anashuka chini. Alimkata kidole kimoja askari Sonko cha mguu wake na kisha akakitafuna kana kwamba alikuwa anatafuna mshikaki. Damu ilikuwa inamtoka kweli kweli Sonko. Maumivu makali ambayo alikuwa anayasikia yaliweza kumfanya aliye kilio kikali kweli kweli. Alikwenda mbali zaidi na kuomba msamaha asamehewe, lakini ni kama maneno hayo ya Shonga hayakuweza kabisa kusikika. Aliisha kuangua kicheko tu bwana Shonga, jambo tata ambalo linafanya askari Sonko kujihisi machozi yake ni kama samaki ndani ya maji. Askari hao wengine nao walikuwa wanacheka kweli kweli. Walikuwa wanafurahia unyama huu ambao walikuwa wanaofanya askari Shonga kwa askari Sonko. Mateso bila chuki kweli kweli, na ni kweli kabisa Sonko alikuwa anamwaga machozi ya uchungu. Lakini pia alikatwa sikio lake moja, na kila kiungo ambacho alikuwa anakikata kwenye mwili wake walikuwa anakitafuna wazi kabisa. Vidole vya miguu yake vyote viligeuka kitoweo katika upande wao, na mwisho wa yote walimlawiti. Wakamtoboa macho na kisha ndipo wakamuua kwa kumkata shingo, kutenganisha kichwa na kiwiliwili. Mara baada ya kufanya ushenzi huo wote, askari hao wakarudisha vinyago vyao kufunika nyuso zao, na kisha safari ya kuendelea kumtafuta Malkia Adama iliendelea. Na zaidi ya yote, Shonga pamoja na wenzake walikubaliana kwamba mtu yoyote wale watakayekutana naye katika msitu huo, hicho ndicho ambacho kitamkuta kama ambavyo kimemkuta askari Sonko, basi ndio watamfanyia mtu huyo pia. Mara baada ya kukubaliana jambo hilo, sasa wote kwa pamoja walishikana mikono na kisha walizidi kusonga mbele zaidi na zaidi.
Tukielekea sasa upande wa pili katika kijiji cha Lundu, Chifu Gato alikuwa anamkutanisha Bula pamoja na kijana wake Bwana Jiabesh almaarufu kama Koba aka Macho ya Paka. Lengo la kuwakutanisha ilikuwa ni kumtambulisha na kutaka kijana wake amfahamu vizuri Bula ni nani na walifanya kitu gani kwa kipindi kile ambacho alikuwa damu changa. Chifu Gato alikuwa na habari zaidi na kumsifia askari Bula kwa kazi nzuri ambayo alikuwa imeifanya kipindi kile. Akadiriki kukiri kwamba kama sio Bula basi ngome hiyo kamwe isingekuwa katika mikono yake mpaka sasa, kwa sababu askari Bula ndiye ambaye alikuwa anapambana kwa nguvu zake zote kuhakikisha wale wazee wawili kushindwa kutumia nguvu zao za giza kuangusha utawala wake. Vile vile hata aliwaangamiza askari wale wote ambao kwa namna moja ama nyingine walionyesha kwamba sio watu wazuri kwa Chifu Gato, kwa sababu alikuwa anaonyesha kutokuwa na nia njema kwa chifu huyo. Kwa sasa maadui wote askari Bula alikuwa anakula nao sahani moja, ingawa hata hivyo baadaye naye alikutana na mwamba zaidi yake na ndiye aliyempiga mpaka kupelekea mwili kupooza. Ni nani huyo? Kwa sauti ambayo ilikuwa na ujasiri, Koba alikuwa anamuuliza vile askari Bula swali hilo, na huku alikuwa anautazama mkono wake uliokatwa na kiganja cha Josh wakati ule ambapo alivamia msitu wa Balungu akiwa na jeshi la watu wafupi. Lengo la kutaka kumjua huyo mtu ambaye alimshushia kipondo cha mbwa mwizi askari Bula ilikuwa ni mara baada ya kufikiria kwamba ndio yule yule ambaye alimkata mkono ama atakuwa ni mwingine. Lakini kabla hata askari Bula hajamtajia, mara ghafla askari mmoja alikuja mbele mahali hapo mbio mbio, na huku alikuwa na hema haraka haraka. Mdomo wake nao ulikuwa anashindwa kabisa kutamka maneno vizuri, ingawa usoni alikuwa anaonyesha kujawa na mashaka ya kutaka kuzungumza jambo. Chifu Gato, Koba pamoja na askari Bula walibaki walikuwa wanamtazama tu, na huku alikuwa anashangazwa na hali hiyo ambayo alikuwa amekuja nayo askari huyo. Hatimaye sasa askari huyo alizungumza kile ambacho kilikuwa kimemleta pale. Ilikuwa ni kuhusu unyama aliofanya askari Shonga pamoja na wenzake kwa askari wao Sonko. Askari huyo kumbe, wakati Sonko anatendewa ushenzi ule wote, alikuwa amejificha mahali na aliweza kuona kila jambo ambalo alikuwa anatendewa askari Sonko, kukatwa vidole vyake vyote na kisha kuvigeuza vitoweo ingali bado vilikuwa vinavuja damu, lakini pia kukatwa masikio yake na kutobolewa macho, achilia mbali kubakwa, vile vile pia kuchinjwa kama kuku, na huku akithubutu kutenganisha kichwa na kiwiliwili. Vyote hivyo askari huyu aliwaeleza watu wale, Chifu Gato pamoja na kijana wake Sanjali na askari Bula mkongwe kabisa katika ngome hii. Kusema kweli kabisa, taarifa hiyo iliwasikitisha mno, na kila mmoja alikuwa anajiuliza swali kwamba hao walikuwa ni watu wa namna gani wanaothubutu kula nyama mbichi kama hivyo, lakini pia kumlawiti mwanaume mwenzao walikuwa ni watu wa namna gani? Lakini pia jambo kubwa zaidi ambalo lilikuwa limemuumiza sana Chifu Gato ilikuwa ni kuhusu kifo hicho cha askari Sonko, askari ambaye alikuwa anafanya kazi kwa kujituma kwa 100% na wakati sahihi kabisa. Kupitia Sonko akajikuta alikuwa anaamini kwamba alikuwa amepatikana mtu sahihi mbadala wa askari Bula, na tayari alikuwa ameshampa madaraka ya kuwa kiongozi mkuu wa jeshi lake. Lakini sasa kusikia kwamba leo alikuwa amepoteza maisha na tena akiwa amekufa kwa kuteseka, na ni kifo ambacho kilikuwa kimejaa udhalilishaji dhahiri shairi kabisa, ilimuumiza sana Chifu Gato. Gato akajikuta alikuwa anadondosha machozi ya maumivu. Tukielekea sasa upande mwingine nako, Ndege Songo alionekana alikuwa anarejea kule katika msitu wa Balungu. Mboni za macho yake zilikuwa na taarifa kibao siku hii ya leo, lakini kubwa zaidi ilikuwa ni kuhusu ni wapi ambapo lilikuwepo lile ndege ambalo lilikuwa ni kubwa ambalo Joshua alikuwa analitumia kama usafiri. Hatimaye sasa Ndege Songo alitoa kwenye bega la kijana Josh, naye alikuwa na shauku kubwa kweli kweli kutaka kujua wapi ulipo usafiri wake. Alikuta taarifa nyingi kweli kwa ndege huyo, lakini aliachana nazo zote, akaitafuta kwanza taarifa ya muhimu. Aliipata taarifa hiyo. Alipoitazama ghafla alistuka kweli kweli. Hakutaka kabisa kuamini kile ambacho alikuwa anakiona kwenye mboni za Ndege Songo. Alitaharuki kweli kweli, na machozi nayo alikuwa anaonekana kumlengalenga kwenye macho yake Josh. Lakini pia tukirejea huku kwenye himaya ya Chifu Gato, kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea, na mpaka sasa naona kabisa kwamba himaya yetu haiko salama. Kwa hivyo natakiwa kuliandaa jeshi kwa haraka sana iwezekanavyo kwa ajili ya kujilinda dhidi ya wabaya wetu. Wanaonekana wazi kabisa kwamba ni watu hatari mno.
Kwa hivyo kama tutajipanga mapema vizuri, tunaweza kujikuta sote tunaangamia na tena tunakufa kifo kibaya sana. Alikuwa anazungumza vile Chifu Gato kwa sauti ya chini iliyojawa na simanzi ndani yake. Bado kifo cha askari wake aliyetambulika kwa jina la Sonko kilikuwa kinaendelea kumkereketa katika moyo wake. Koba alikubaliana na mzee wake kwamba atatekeleza jambo hilo, lakini jambo la kwanza kabisa ambalo alikwenda kufanya ilikuwa ni kufungua store ambayo alikuwa amehifadhia zile silaha za kisasa, silaha za kivita kama vile bunduki, mikanda ya risasi, mabomu kadha wa kadha. Pia zilikuwa ni zile silaha ambazo aliwanyang'anya wale watu kutokea kwenye himaya ya Dr. Tambwe. Na kulingana na miundombinu mibovu ya store hiyo, vitu vyote vilikuwa vimejaa vumbi, lakini havikumfanya Koba kuamini kwamba haviwezi kufanya kazi kwa ustadi ule ambao ulikuwa unatakiwa. Alikuwa anaamini fika kabisa kwamba maadui zake watakaa tu na watachapika kwa kadri vile ambavyo ataweza. Hali hiyo ikamfanya kuachilia tabasamu bashasha. Basi katika moyo wake alikuwa anajisemea, sasa wamekwisha na nitawaonyesha kwamba mimi ni nani haswa. Nitawamaliza vibaya sana. Alikuwa anazungumza pale tu Koba katika moyo wake. Mara baada ya kuzungumza hivyo, alimuita askari mmoja aliyekuwa pembeni yake. Upesi upesi askari huyo alitia wito, ndipo sasa akamtuma aende kuwaita askari wengine wanne, jumla wao watano. Askari wale aliokuwa na wahitaji ni kweli walitia wito, ambapo Koba aliwaamrisha wakazichukua zile silaha zote ili kusudi maandalizi ya kukabiliana na maadui ambao walikuwa karibu na himaya yao haraka sana yaanze kufanywa kazi. Zoezi hilo ni kweli kabisa likafanywa kazi. Walibeba silaha hizo na kisha kuzitoa ndani, na pindi wanafanya hayo yote, Hajrati alikuwa anashuhudia kutoka pale kwenye mti mkubwa ambao alikuwa amefungwa kama mateka. Mwanamke huyu alikuwa anaonekana kudhoofika kweli kweli mwili wake. Alikuwa amepoteza kabisa asili ya ngozi yake mpaka nywele zake pia. Alikuwa amekonda kwa siku chache tu, shauri ya maisha ya tabu ambayo alikuwa anaishi hapa tangu alipofikisha hapa Lundu. Vyakula vya ovyo walikuwa wanampatia, maji alikuwa na chumvi, mvua yake hata jua pia lilikuwa lake. Vitu hivi vyote kwa pamoja vilimfanya azidi kudhoofika mwili wake, na kuna muda Hajrati alikuwa anatamani umauti umkumbe ili kusudi aepuke maisha hayo yaliyojaa mateso. Lakini alipokumbuka kwamba mdogo wake waliofikiria kwamba ameaga dunia mara baada ya kutoweka nyumbani kwa miaka 20 iliyopita bado yuko hai, yuko ndani ya misitu hii ya Balungu na anatakiwa kurejea naye nyumbani akawaone wazazi wake, baba na mama yake, ambao bado mioyo yao ilikuwa imejaa imani kwamba binti yao alikuwa amepoteza maisha. Kwa sasa akajua fika kwamba yeye ndiyo alikuwa ni mtu pekee mwenye kuweza kufanikisha swala hilo. Kwa maana hiyo ni kwamba ili kusudi jambo hilo lipate kutumia, anatakiwa kuendelea kuwa hai. Ndipo sasa alipojikuta alikuwa anabatilisha swala la kuhitaji mtu wa roho aje kumpumzisha, badala yake akawa anaomba Mungu amsaidie awe salama na pia utendeke muujiza wowote ule utakaomuokoa dhidi ya watu pori wale. Silaha za kazi gani tena? Hajirati alikuwa anajiuliza vile swali mara baada ya kuona askari wale walikuwa wanaendelea tu kuchakarika kuzifuta vumbi zile silaha za kivita. Kitendo hicho kilimfanya awe na wasiwasi mkubwa. Alikuwa anafikiria kwamba yamkini siku hiyo ndiyo ilikuwa ni siku yake ya mwisho kabisa kuendelea kuishi duniani. Basi wakati Hajirati anafikiria tu jambo hilo la kwamba huenda mwili wake ukafanywa majaribio, jambo tata lilikuwa linafanya ajawa na wasiwasi katika moyo wake. Tukielekea sasa huku upande wa pili nako mambo yalikuwa sio mambo. Msituni Malungu, Joshi bado alikuwa anaangua kilio kwa uchungu. Taarifa aliyokuwa ameiona kwenye mboni za ndege Songo ilikuwa imemuumiza sana na kuustua moyo wake, lakini pia alikuwa ameshindwa kabisa kujizuia, akajikuta alikuwa anabubujikwa na machozi tu. Ilikuwa ni taarifa mbaya sana katika upande wake Josh, kwa sababu alipata kuona namna vile ambavyo kundi la watu waliokuwa na ngozi nyeupe kama wale wake na Derrick, jinsi ambavyo walikuwa nakula nyama mpaka kusanza wakiwa wanashushia na pombe kali. Lakini pia watu wale walikuwa wanacheza mziki, walikuwa ni wake kwa waume. Burudani hiyo kabambe ilikuwa inafanyika ndani ya jumba bovu gofu la kitambo mno ambalo hili lilikuwa limejengwa miaka mingi iliyopita ndani ya msitu. Kamwe hawakuwa na shaka yoyote ile, walikuwa na hifadhi kwenye mabegi yao makubwa ambayo walikuwa nayo. Ile mifupa mikubwa ambayo ilikuwa na ugumu kuhifadhiwa kwenye mabegi yao, walikuwa na diriki kuikatakata vipande vipande, nalo jambo hilo lilikuwa linafanya wepesi kutimiza azima yao. Hawakuwa mikono mitupu watu wale, bali iliisha kwamba walikuwa wamebeba mabegi makubwa makubwa, ndani yake kulikuwa na silaha mbalimbali za kivita.
Kwa hivyo sasa, kwa nyakati tofauti, wakati wengine wakiwa wanakula na kucheza mziki, na kuna wengine pia walikuwa wanazikagua na kuzitazama zile silaha zao. Vile vile walikuwa wanapanga risasi ndani ya bunduki hizo, ikiwa ni lengo la kujiandaa na jambo jingine ambalo hili lilikuwa linatakiwa kutekelezwa haraka sana iwezekanavyo. Hayo yote Josh alikuwa anashuhudia ndani ya mboni za macho za ndege wake Songo. Haikuwa ni rahisi kabisa kuamini kama kweli eti ndege lake kubwa lilikuwa limegeuzwa kitoweo namna kama hiyo. Na tena wale watu waliokuwa na mla nyama walikuwa wanathubutu kucheza kwa furaha kama hivyo, jambo ambalo Josh kusema kweli kabisa alilichukulia kama vile dharau inayofanywa na watu wale. Lakini pia kuna wazo jingine ambalo lilimjia, akataka kuamini kwamba yamkini hao watu kuna kiumbe kingine tu ambacho alikuwa na kila nyama na sio ndege lake. Ndipo sasa ndege Songo alipopindua mboni zake za kushoto, hapo sasa Josh akaweza kujionea undani zaidi wa taarifa hiyo ambayo alikuwa ameileta ndege wake. Hatimaye alishuhudia kichwa cha ndege lake kubwa, lakini pia viungo vyake vingine vilikuwa vimetupwa kiholela kabisa. Kwa sauti iliyojaa kilio pamoja na machozi ya uchungu, Josh akala kiapo cha kuangamiza watu wale wote wakati wowote atakaokutana nao. Kamwe hakuwa tayari kabisa kukubali kuacha watu wale waendelee kusherehekea utamu wa nyama ya ndege wake. Usafiri wake wa haraka kabisa pindi pale ambapo alikuwa anakwenda sehemu mbalimbali. Basi aliingia pangoni upesi upesi. Muda mfupi alitoka, na huku alikuwa na silaha aina mbili. Alikuwa amebeba mkuki pamoja na upanga mkali kabisa aliyowahi kuutumia kuwaua watu mbalimbali kipindi kile ambacho alikuwa amekula kiapo cha kuua kila binadamu mara baada ya kuchukizwa na ushenzi ambao walitendewa Beatrice. Siwezi kabisa kukubali damu ya huyu kiumbe asiyekuwa na hatia ipotee bure bure kama hivi. Lazima tu atailipia damu hii. Nitawachinja kama wao walivyochinja ndege wangu. Alikuwa anazungumza vile Josh, na huku alikuwa anapandisha kamasi jepesi kwa hasira ambalo lilikuwa linamtoka kwenye pua zake. Na sasa alianza safari ya kuwafuata wale watu wabaya. Lilikuwa ni kundi la wataalamu wale ambao walikuwa wamefanya jaribio la kutuma kiumbe cha kutengenezwa kwa lengo la kwenda kunasa taarifa mbalimbali katika msitu wa Balungu pamoja na viunga vyake. Lengo lao kuu wataalamu wale ilikuwa ni kukagua msitu ule ulikuwa na kitu gani cha ziada, kwa sababu ndege mbalimbali kwa nyakati tofauti zilikuwa zinapata ajali katika msitu huu. Lakini pia vile vile dhumuni jingine la kutuma kwa roboti lile huku msituni ilikuwa na kufanya utafiti kuhusu hifadhi ya wanyama taifa, lakini roboti lile likaangamia mara baada ya kuingia kwenye mikono ya kijana Josh, ambapo aliliangamiza kwa mitego yake. Basi mara baada ya kutoweka kwa mawasiliano kati yao na kile kiumbe ambacho alikuwa amekituma, ndipo ikabidi wale watu kutoka Ulaya ya mbali kabisa kufunga safari kuelekea huku ambako walikuwa wametuma kiumbe chao. Hawakuwa wenyewe, bali walijumuika pamoja na wenyeji wao ambao kuna baadhi walikuwa wanatumikishwa kama madereva, wengine kuwabebea mizigo na kadhalika. Zaidi ya yote, wao ndio ambao walikuwa wamemuua ndege huyo wa kijana Josh kwa kumpiga sindano ya usingizi inayotumika kuwachoma wanyama wengine zaidi wanaposafirishwa kwenda taifa jingine. Basi nafasi hiyo wakawa wameitumia kummaliza kabisa ndege huyo ili kusudi waende Ulaya na mifupa ya kiumbe huyo mkubwa kwa kutokea duniani wakachunguze ili kujua undani wake halisi. Wameshawahi kuishi miaka mingapi ulimwenguni? Vile vile ni tangu zama zipi hawa ndege wapo? Hawakutosheka kabisa na ushenzi huu ambao walikuwa wameutenda, isipokuwa pia walivutiwa zaidi na aina ya nyama zake, na kwa kuwa walikuwa na tamanio lisilokwisha hamu, ndipo sasa waliamua kugeuza nyama ya ndege huyo kuwa kitoweo. Walikula bila shaka yoyote wala hofu yoyote katika mioyo yao. Hawakujua kabisa kwamba ni kosa kubwa ambalo walikuwa wamelifanya, na mtu ambaye alikuwa anamiliki ndege huyo alikuwa ameshatambua jambo hilo na sasa ameshajiandaa kuwafuata huko aliko ili kusudi ale nao sahani moja. Lakini sasa wakati watu wale wanazidi kufurahia kambi yao ya muda mfupi kwa kula nyama na vinywaji vya hapa na pale, na huku wanasindikizwa na burudani yao ya muziki laini, hata wasiwe na habari kabisa kwamba kuna mtu anaitwa Josh alikuwa anakuja huku upande mwingine. Sasa Dar es Salaam, Tanzania, Mr. Isiaka alikuwa na tafakari na kuona ipo haja ya kumshawishi mzee Hashimu afunge naye safari kumpeleka huko msituni alikomwona Sierra. Wazo hilo aliona lilikuwa linafaa kabisa. Basi haraka haraka alimpigia simu kusudi ampashe habari hiyo ya kuelekea huko msituni. Simu ya mzee Hashimu haikuweza kabisa kupatikana. Alishtuka kidogo Mr. Isiaka, lakini kwa kuwa alikuwa bado ana nia ya dhati kabisa kuambatana na mzee huyo kuelekea huko msituni, Kwa hivyo hakuwa na budi kupiga mara kwa mara akiamini kabisa kwamba anaweza kupatikana muda wowote ule, na azima yake ya kumshawishi kuhusu swala hilo likaenda sawia kabisa bila kuwa na mashaka yote, kwa sababu katika moyo wake alikuwa na imani kabisa kwamba yule atakuwa ni damu ya mzee huyo na sio vinginevyo. Wakati huo huo sasa, upande wa pili ndani ya hospitali hapa hapa Dar es Salaam, bado Nesi Zamaradi alikuwa anatokwa na machozi. Alikuwa ameshindwa kabisa kuendelea kusimulia ukweli wa kile ambacho kiliendelea mara baada ya kumpokea yule mtoto aliyepatikana katika mazingira ya kutatanisha kule porini. Hali hiyo ikamfanya mzee Hashim kuzidi kumsisitiza apige moyo konde, ajitahidi aweze kumalizia mkasa huo wa kumsimulia ulioacha alama isiyofutika katika maisha yake. Ndipo sasa Nesi Zamaradi akaamua kujikaza kisabuni, ingawa bado machozi yalikuwa yanaendelea tu kumbubujika na kusambaratika katika shuka jeupe ambalo hili lilikuwa limetandikwa katika kitanda ambacho alikuwa amelala mle wodini alipolazwa na huko alikuwa anapatiwa matibabu. Nesi Zamaradi aliendelea kusimulia mkasa wake ilikuwaje kule msituni. Kusema kweli kabisa sikuwa na lolote la kufanya. Nilimtazama tu yule mtoto kwa jicho pana, nikawa nafika kabisa kwamba alikuwa anahitaji msaada wa kitabibu na wala sikutaka kuendelea kuhoji wapi alipo mama yake zaidi. Lakini baadaye nikaona sina cha kufanya kwa sababu sikuwa na hilo wala lile. Na kumbe wakati nafikiria hilo tayari wenzangu walikuwa wameshahisi kile ambacho nilikuwa nawaza. Ndipo sasa nilipomwona Mr. Damian alikuwa anafunga begi lake kubwa. Alitoa baadhi ya mazagazaga ambayo sikujua kabisa alikuwa ameyatoa wapi, na sikujua kabisa nani aliyemwambia kwamba vile vitu ndivyo vya muhimu kabisa kwa mtoto mchanga, kwa sababu kila kitu ambacho nilikuwa nafikiria kwamba kingekuwepo ni kweli kabisa kilikuwepo. Yote kwa yote nafikiria na kuona kwamba ni mchezo mrefu sana ambao ulitengenezwa na wale wanandoa wawili. Alikuwa anazungumza pale Nesi Zamaradi. Aliangua tena kilio Zamaradi mara baada ya kuzungumza maneno hayo ambayo alikuwa anazungumza kwa uchungu na kwa taabu kubwa kweli kweli. Nesi Zamaradi alikuwa anaendelea kusimulia kwamba walikuwa na usiku wa heka heka sana siku hiyo. Ngurumo za radi zilikuwa zinatikisa msitu wa Balungu. Wale watu walikuwa pangoni, kila mtu alikuwa anamuomba Mungu kwa imani yake ili kusudi amwepushe na balaa hilo. Kwa namna ambavyo hali ilivyokuwa, ilifikia hatua Zamaradi alikuwa anahisi kwamba yamkini hali hiyo ilikuwa inasababishwa na kiumbe hicho kichanga walichokuwa nacho pangoni. Lakini mwisho imani hiyo ilifutika kichwani mwake na badala yake imani yote akaitumia kumwomba Mungu awafikishe siku nyingine salama, kwa sababu gharika ilikuwa ni kubwa sana na ilikuwa inaogopesha mno. Wakiwa ndani ya pango walisikia miti kadha wa kadha ilikuwa inapasuka kwa sababu ilikuwa inararuliwa na umeme mkali wa radi. Vile vile walikuwa nasikia sauti ya maporomoko ya maji ya mto ule mkubwa uliozunguka msitu wa Balungu. Hali hiyo ikawafanya wote kujawa na uoga zaidi. Zamaradi alihakikisha mtoto yule alikuwa anamuhifadhi vyema kabisa, hastuliwi kabisa na patashika ile ambayo ilikuwa inaendelea. Anakuwa salama salimini kabisa. Hakuna aliyethubutu kufumba boni za macho yake kutafuta usingizi. Mr. Damiani alikuwa anafikiria namna safari yao ya msitu wa Balungu ilivyokuwa na faida, lakini pia upande wa mke wake naye alikuwa anaamini kama atatoka salama basi anakwenda kuishi kwa amani kabisa na mumewe kipenzi Mr. Damiani, kwa sababu kama ni utajiri watakuwa nao wa kutosha, vile vile mtoto naye tayari watakuwa naye. Kwa sasa kile ambacho alikuwa anatamani kuona ilikuwa ni kesho yake ifike, au ni namna watakavyoianza safari ya kurejea Dar es Salaam. Zamaradi alikuwa anaendelea kusimulia kwamba hatimaye sasa asubuhi palipopambazuka na wote walikuwa wamelala japo kwa kuchelewa. Lepe la usingizi kila mmoja alilipata kwa kuchelewa sana. Hata hivyo ni mara baada ya gharika ile kutoweka usiku wa jana. Mr. Damiani ndiye ambaye alikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kufumbua macho yake. Alipochungulia nje aligundua kwamba kulikuwa kumekucha. Ndipo sasa alipomwamsha mke wake sambamba na Zamaradi, ambapo Zamaradi alipoamka jambo la kwanza kabisa alimkagua mtoto yule mchanga kama alikuwa ni mzima ama alikuwa amepatwa na matatizo mengine. Vipi, ni mzima? Kwa mashaka makubwa Mr. Damiani alikuwa anamuuliza pale swali na Zamaradi, na huku alikuwa anamtazama kwa macho ambayo yalikuwa yamejawa na tafsiri ya kushtushwa na jambo fulani. Na Zamaradi akamjibu kwa ishara ya kichwa kwamba alikuwa ni mzima. Ni kitendo kilichomfanya Mr. Damian kushusha pumzi ndefu na kisha kuwahimiza wanawake hao wawili haraka sana iwezekanavyo waanze safari ya kutoka ndani ya msitu huo. Ni kweli kabisa walianza kujiandaa. Dakika kama 5 tu zilitosha wote kuwa tayari kwa ajili ya safari yao.
Na sasa walitoka ndani ya pango hilo. Walipofika nje walipata kuona jinsi ambavyo wanyama mbalimbali walikuwa wanaonekana kutulia na huku walikuwa wanawaangalia tu wao. Ilibidi sasa Mr. Damian amgeukie Zamaradi na kisha kumwambia, usiwe na wasiwasi kabisa. Hiyo kitu ambayo umevaa shingoni mwako ni kinga tosha. Hakuna mnyama yeyote ambaye atakayekudhuru. Ndio maana unaona kwamba wote wametulia tu. Alikuwa anazungumza pale Mr. Damian, lakini licha ya Zamaradi kuambiwa maneno hayo, lakini bado moyo wake ulikuwa ni mgumu sana kuamini, hasa pindi alipowatazama wale wanyama hatari ambao alikuwa anaamini sio rafiki kwa binadamu. Kwa sasa alikuwa anajitahidi kufuata njia ambayo alikuwa anapita Damian pamoja na mkewe. Mwisho walifanikiwa kutoka ndani ya msitu huo, walifika pale ambapo alikuwa ameegesha gari lao. Haraka haraka walizama ndani ya gari hilo na safari ya kurejea Dar es Salaam ilikuwa imeanza. Na wakati huo, wakati wanaondoka, Zamaradi alikuwa anashangazwa na namna ambavyo wanyama mbalimbali walivyokuwa wanawafuata nyuma nyuma, kitendo ambacho alishindwa kabisa kutambua ni kwa sababu gani, maana yake ilikuwa ni nini, inakuwa vipi wanyama wafuate kama vile. Aliongeza zaidi kujiuliza mtoto huyo alikuwa na mahusiano gani na wale viumbe mpaka wamfuate kama vile. Wakati anahisi Zamaradi anazidi kufunguka mambo hayo yote aliyokumbana nayo zaidi ya miaka 20 iliyopita. Huku upande wa pili sasa kijana Joshi tayari alikuwa ameanza safari ya kuifuata ile kambi ambayo alikuwa ameona kulikuwa na watu walikuwa wanafurahia maisha mara baada ya kula nyama ya ndege wake mkubwa, na tena alikuwa anafuata mbio mbio, na huku katika moyo wake alikuwa na kiapo cha kuwachinja kama wao walivyothubutu kumchinja ndege wake. Watu wale hawakuwa na habari ya ujio wa mtu pori huyo, hali iliyopelekea tu waendelee kufurahia maisha wakiwa wanasahau kabisa kama kulikuwa na shida ama wameshawahi kupitia misoto ya kila aina kwa nyakati tofauti. Lakini wakati wanaendelea tu kufurahia maisha yao, mara ghafla mmoja wao akavamia pale sebuleni. Moja kwa moja alikwenda kuzima mziki ule ambao walikuwa wanafurahia. Kitendo hicho kiliwashtua watu wale wengine. Wote kwa pamoja walimtazama huyo mwenzao, na huku wengine walikuwa wanadiriki kumtukana matusi kwa kukatiza burudani yao. Ndipo sasa kwa sauti ya juu iliyojaa tahadhari akawaambia kuhusu Josh, ambapo jamaa huyo huku akiwa na hema haraka haraka alizungumza. Hebu sikilizeni kwanza nyinyi. Acheni kufoka ovyo pasipo kujua nini dhumuni la mimi kuamua kuvuruga hiki ambacho mnafanya hapa. Licha ya kusahau majukumu yetu ambayo tumeyafuata huko porini, lakini vile vile tumejisahau kabisa kwamba huu msitu sio wanyama pori tu ndio wanaishi humu, bali hata binadamu pia wanaishi, na tena ni binadamu wakorofi na hawana woga kabisa wa kumwogopa binadamu mwenzao. Jamani, hivi mnamuelewa huyu jamaa kile ambacho anazungumza? Jamaa mmoja miongoni mwa wale watu ambao walikuwa wanacheza muziki alidakia kwa kusema maneno hayo. Wenzake waliangua vicheko na huku wengine walikuwa wanapuuza kile ambacho alikuwa anazungumza jamaa huyo. Mimi sio hatani kabisa kwa kile ambacho nazungumza. Wakati naendelea kutazama mazingira kwa ukaribu zaidi kupitia darubini yangu, kuna mtu nimemuona anakuja huku tulipo sisi, na tena huyo mtu anaonekana wazi kabisa kwamba ni mtu pori, na kwenye bega lake kuna ndege amedandia. Alikuwa anazidi kuzungumza vile jamaa huyo wakati anatoa tahadhari kuhusu ujio wa kijana Josh. Lakini hata hivyo bado alikuwa anampuuza. Hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anaamini jambo hilo. Mbaya zaidi ni pale ambapo alipowaambia kwamba huyo mtu ambaye alikuwa anakuja begani mwake alikuwa ameambatana na ndege. Walikuwa wanajiuliza sasa, tangu lini binadamu akawa na urafiki na ndege kiasi kama hicho? Jambo hilo kila mmoja akamchukulia mtu huyo kwamba alikuwa amelewa. Lakini sasa muda mchache tu baadaye, mtu huyo ambaye alikuwa anaeleza ujio wa kijana Josh alikatwa shingo. Damu ilitoka katika mwili wake, ilikuwa inaruka na kwenda kutoa kwenye kuta za sebule kubwa ambayo alikuwa anatumia kula na kunywa mpaka kusanza. Josh alikuwa amevamia mahali pale kwa namna hiyo. Wanaume baadhi takriban watatu walikwenda kwenye chumba kile ambacho alikuwa amehifadhia silaha zao, lakini huku hawakuzikuta kabisa silaha zile. Badala yake walikuta maiti tu za wenzao zilikuwa zimechinjwa kwa kutenganishwa kichwa na kiwiliwili. Fujo, mayowe pamoja na kila aina ya makelele yalikuwa yameshika hatamu, hasa wale wanawake waliokuwa katika msafara ule walipiga kelele kwa kuomba msamaha, lakini Josh pindi alipowatazama ngozi zao ni kama alikuwa anazidi kupandwa na wazimu, kwa sababu alikuwa anakumbuka namna ambavyo wale watu waliokuwa na rangi kama hiyo walifupisha uhai wa rafiki yake kipenzi aitwaye Beatrice. Kwa muda mfupi jumba hilo lote lilikuwa linanuka damu. Kijana Josh aliwachinja bila kuwa na huruma kabisa.
Lakini kumbe wakati mauaji hayo yakiwa yanaendelea, lile jeshi hatari, jeshi ambalo halikuwa na chembe ya huruma, jeshi la Chifu Zuma ambalo liko kazini kumtafuta Malkia Adama, halikuwa mbali pia na sehemu hiyo ambayo Josh alikuwa anatenda mauaji haya ya kikatili. Hebu simameni kwanza, alizungumza vile askari kiongozi Shonga mara baada ya kusikia sauti ya makelele. Nao askari wale aliokuwa ameambatana nao upesi walisimama kutekeleza amri ya kiongozi wao. Muda ule ule sasa Shonga akaongeza kuzungumza. Naona kama kuna sauti naisikia hapa. Tulieni kwanza na nyinyi mtaisikia tu hiyo sauti. Alikuwa anazungumza pale askari Shonga. Ni kweli kabisa askari hao walionyesha utulivu mkubwa ili kusudi nao wapate kusikia sauti hiyo ambayo alikuwa anasikia kiongozi wao. Hatimaye sasa muda mfupi baadaye nao walibahatika kusikia kelele ambazo zilikuwa zinasikika. Zilikuwa ni kelele za sauti za kike, lakini pia zilikuwa zinasikika na sauti za mapanga. Ilikuwa ni ishara tosha kabisa ambayo ilikuwa inapelekea watu wale kujua kwamba huku ambako zilikuwa zinatokea hizo sauti kulikuwa na kambi ambayo walikuwa wanaishi watu na kuna mambo mazito pengine yalikuwa yanaendelea. Na kwa kuwa kiapo chao ilikuwa ni kummaliza binadamu yoyote wale watakayemtia machoni mwao, kwa sasa haraka sana askari Shonga alitoa amri mara moja waelekee huku ambako zilikuwa zinatokea zile sauti za mapanga pamoja na kelele zile za kike. Nazo zilikuwa ni sauti ambazo wanawake wale walikuwa wanadiriki kuzitoa pindi walipokuwa wanashuhudia namna ambavyo Josh anavyowaua wanaume wao. Zaidi ya yote, mara baada ya Josh kumaliza kuwaua wale wanaume wote, na sasa aliwamaliza wanawake wale ambao walikuwa wanapiga makelele muda wote. Dakika chache kimya kilikuwa kimetanda ndani ya jumba hilo. Harufu ya damu tu ndio ambayo ilikuwa imeshika hatamu. Na mara baada ya kufanya unyama ule sasa Josh aliondoka zake. Alizama katika msitu ule ambao ulikuwa umezunguka jumba hilo la kale. Muda mfupi mara baada ya kuondoka tu, jeshi la Shonga likawasili mahali pale, na wote walistaajabu kwelikweli kukutana na mishirizi ya damu kuanzia mlangoni mpaka sebuleni sambamba na vyumbani pia, na huku maiti nazo zilikuwa zimezagaazagaa ovyo. Shonga pamoja na wenzake walitaharuki vibaya mno. Hawakuamini kabisa na hawakufikiria kabisa kama eti kuna binadamu mwingine mwenye roho mbaya ambayo ilikuwa imejaa ukatili kama ambavyo walikuwa nayo wao. Na sijui kabisa ni nani aliyeingia kufanya ukatili mkubwa kama huu hapa. Ama itakuwa tunawindwa na sisi nini? Ina maana kwamba kuna binadamu mwingine mwenye kuthubutu kufanya hiki zaidi ya sisi? Hapana kabisa. Siku zote naamini jeshi hili letu ndilo lenye ujasiri wa kutenda haya mambo yote ambayo yanatokea. Kwa hivyo lazima hili swala tulichukulia kwa fikra pana zaidi. Na tena inaonyesha wazi kabisa kwamba sio wenyeji wa huu msitu. Angalia hata mavazi ambayo amevaa. Ni dhahiri kabisa kwamba hao watu wametokea nje kabisa ya hizi himaya zetu. Na wala hatujui kabisa ni kwa nini wamechinjwa namna kama hii na ni nani amefanya haya mauaji. Walikuwa wanajiuliza vile maswali, hawakupata kabisa majibu kwamba ni nani anaweza kufanya mauaji machafu kama haya. Mwisho wa siku waliona hakuna haja ya kuendelea tu kupoteza muda mahali pale, ikiwa walikuwa wanatambua fika kwamba walikuwa na jukumu mzito la kuhakikisha kwamba wanampata Malkia Adama na kisha kurejea naye kule ndani ya ngome yao ambayo ilikuwa inaongozwa na Chifu Zuma. Na eneo ambalo alikuwa amepita lilikuwa ni lile ambalo muda mfupi uliopita kijana Josh alikuwa amepita akiwa na ndege wake Songo. Umakini ukachukua nafasi katika upande wao. Yote ilikuwa ni kwa sababu ya kile ambacho walikuwa wamekiona kwenye jumba hilo. Mauaji yale yaliwapelekea kuamini fika kabisa kwamba muuaji hayuko mbali kabisa na huenda alikuwa anawafuatilia kwa ukaribu mno. Ndipo sasa jambo hilo ilibidi walichukulia kama vita sasa na sio msako tu wa kumsaka Malkia Adama kama ambavyo ilikuwa hapo mwanzo alivyoanza operesheni hiyo. Tukielekea sasa upande wa pili nako kule kwenye ngome ya Dr. Tambwe, kila kitu kilikuwa kimekamilika vizuri kabisa, na kwa sababu jioni ya mtu ambaye alikuwa hataki kuongozwa na Jeff alikuwa ameshapoteza maisha, ilibidi sasa moja kwa moja kijiti kimwangukie Jeff mwenyewe, mtu ambaye ndiye mwenye kufahamu msitu huo vizuri pamoja na viunga vyake. Basi siku hiyo Taita Bonge pamoja na swaiba wake wa kuitwa Dr. Tambwe waliwaita wote kwa pamoja na kisha kuzungumza nao jambo kubwa la msingi ambalo sasa walikuwa wanatakiwa kuanza kulifanya. Nafikiri sasa jamani, kila mmoja ameshajua wajibu wake ni upi. Kwa Kwa hivyo dhumuni kubwa la kuwaita hapa ni kuwapatia taarifa kwamba kesho mapema kabisa alfajiri kazi yetu ndio itakuwa inaanza rasmi kabisa. Sisi sote tunaambatana kwenda kuweka kambi kwenye himaya yote ile ambayo mwenyekiti wetu Bwana Jeff atakuwa ameamua kutupeleka. Wapo atakaobeba maboksi yaliyobeba madrip ya kuhifadhia damu, lakini pia wapo watakaotangulia watu wenye silaha, na huku nyuma watabaki watu waliokuwa na silaha pia. Mara baada ya hapo sasa fikra zetu zote zitamlenga Jeff, na ndiye atakayekuwa kama nahodha wetu. Atafahamu ni wapi tuanzie na wapi tuishie pia. Sehemu gani itakuwa ni salama upande wetu, lakini vile vile atajua ni sehemu gani ambapo itakuwa sio salama katika upande wetu. Bila shaka wote tuko pamoja ndugu zangu. Alikuwa anauliza vile swali Taita Bonge mara baada ya kuzungumza vile. Wote kwa pamoja waliitikia kwamba walikuwa pamoja, walikubali kile ambacho Taita Bonge alikuwa amemaliza kuzungumza. Dr. Tambwe naye hakuwa nyuma kutoa neno lake, lakini yeye aligusia swala zima la umakini katika kazi hiyo. Alikwenda mbali zaidi na kutishia kifo kwa mtu yoyote atakayejaribu kufanya jaribio ovu ambalo pengine litakwenda kinyume na sera na masharti yao. Alisisitiza kwamba kwa mtu yoyote atakayekuwa na tofauti, basi adhabu ya kifo ndiyo itamfaa na si vinginevyo. Hilo lilikuwa limefikia tamati, na sasa walikuwa wanasubiriwa ule wasaa muhimu ambao walikuwa wamekubaliana kwamba ndio wataanza rasmi safari yao uweze kuadia, nayo ilikuwa ni alfajiri. Huo ndio ulikuwa ni muda ambao Jeff alikuwa anaamini kabisa kwamba anakwenda kumchukua Fatuma wake. Aliwaza na kuona kwamba hakuna mtu yoyote atakayeweza kumzuia kutimiza lengo lake hilo. Na sio hivyo tu, bali alifikiria kuipoteza kabisa ngome ile ambapo Fatuma alikuwa anaitawala akiwa pamoja na Malkia. Yaani wakazi wa ngome ile lazima damu zao ziwe halali yao, lakini pia atahakikisha nyumba zote zile anaziteketeza kwa moto ili kusudi ngome ile ifutike kabisa kwenye uso wa ardhi ya viunga vya msitu huu wa Balungu. Lakini pia Bwana Jeff alikuwa anafikiria jambo hilo la kutoweka na Fatuma bila kujua kwamba Bosco naye alikuwa yupo katika maandalizi makali ya kumsaka mwanamke huyo kipenzi cha moyo wake. Tukielekea sasa upande wa pili, mambo yalikuwa sio mambo. Tayari Koba alikuwa ameimarisha ulinzi mipaka yote ya kijiji cha Lundu. Mara baada ya kuhakikisha ulinzi kila eneo ulikuwa ni mzuri, sasa aliita jeshi jingine. Jeshi hili ambalo limebaki ndani ya lilikuwa ni jeshi ambalo lilikuwa limebaki ndani ya kijiji. Dhumuni kubwa la kuwaita ilikuwa ni kutaka kuambia kwamba kesho yake kutakuwa na vita mguu kwa mguu kuelekea msitu ule wa Balungu kwa ajili ya kupambana na adui wa maisha yake ambaye ni kijana Josh. Kwa uchungu kabisa, Koba alidiriki kusema mbele ya baba yake, mbele ya askari Bula pia, akaapa kwamba lazima atalipiza kisasi kwa ubaya ule ambao alikuwa amefanyiwa kwa kukatwa mkono wake. Ndipo sasa atakapomuua tena kwa kifo kibaya, akianza kwa kuonja kikombe cha mateso. Mara baada ya kumaliza kuzungumza aina ya mateso ambayo atamtendea Josh, aliwageukia askari wake na kisha akazungumza, ni lazima tushinde vita hii, na mimi ndio nitakuwa ni mtawala wa kudumu kabisa katika ardhi hii ya Lundu miaka na miaka. Zaidi ya chifu mtaniita Mungu. Alikuwa anajigamba kweli kweli Mr. Koba, na huku alikuwa anapiga kifua chake kuonyesha ari ya kujiamini kwa kile ambacho alikuwa anakwenda kukifanya. Akatamani kuwa zaidi ya chifu, badala yake eti aitwe Mungu kabisa. Mara baada ya kuzungumza hayo, mara ghafla mvua ikaanza kunyesha. Radi nazo zilikuwa zinalindima kana kwamba hakuna mtu ambaye alikuwa anajua mvua hiyo ilikuwa imetokea wapi, kwa sababu hakukuwa na dalili yoyote kwamba kulikuwa na mvua ilikuwa inakaribia kushuka. Jambo hilo hata mateka Hajrati lilimshangaza sana, lakini mwisho wa siku aliamini kabisa kwamba Mungu wake ambaye alikuwa anamuomba kwa imani thabiti kabisa muda wote ameamua kumjibu maombi yake. Hakika akajikuta alikuwa anaacha tabasamu murwa kabisa, hata asionyesha dalili yoyote ile ya kuhofia kupigwa na umeme wa radi pale chini ya mti mkubwa ambapo alikuwa amefungwa. Na wakati huo yeye Hajrati akiwa kwenye hali kama hiyo, upande wa Koba pamoja na askari wake mambo yalikuwa tofauti. Wote walirudi ndani mara baada ya mvua ile. Hali ya kuwa kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda mbele ndivyo ambavyo mvua hiyo pia ilikuwa inazidi kunyesha. Mwishowe mambo yalibadilika kabisa. Haikuwa ni mvua ya kawaida tena, bali ilionekana kuwa ni mvua ya damu. Kitendo hicho kiliyeyusha furaha ile ya Hajrati. Badala yake alikuwa anahofia kukumbwa na umauti, na huku akiwa bado hajafanikiwa kabisa kumuona tena mdogo wake kipenzi Fatuma ambaye alikuwa ni Malkia Sierra.
Lakini wakati Hajrat anaendelea tu kulia na kusaga meno huku akiwa anapoteza kabisa tumaini la kuendelea kuishi, hatimaye mbele ya macho yake kwa mbali sana alipata kumuona mtu alikuwa anakuja pale ambapo alikuwa amefungwa. Mtu huyo alikuwa anaonekana kutohofia kabisa ile mvua ya damu ambayo ilikuwa inaendelea kushuka, na zaidi ya yote mkononi mwake alikuwa ameshikilia silaha ya jadi. Hajrat alikuwa anajiuliza huyo mtu alikuwa ni nani, kwa sababu alikuwa anamuona alikuwa anakuja kuelekea pale ambapo alikuwa amefungwa yeye. Na zaidi kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda mbele, ndivyo pia ambavyo huyo mtu mwenye silaha ya kijadi alikuwa anaonekana kuzidi kumkaribia. Lilikuwa ni jambo tata kwelikweli ambalo lilimfanya Hajrat kuzidi kuingiwa na uoga. Alikuwa anahisi wazi kabisa kwamba huyo mtu alikuwa anakuja kumdhuru, na hatimaye sasa alimkaribia. Hakufahamu kabisa sura yake kwa haraka alikuwa ni nani, kwa sababu jamaa alikuwa na nywele ndefu kibao ambazo hizi ziliweza kufunika kabisa mpaka kwenye uso wake. Hakuwa na haja ya kumuuliza kwamba yeye alikuwa ni nani, isipokuwa alikuwa anasubiria tu aone ni kitu gani ambacho alikuwa anafanya huyo mtu. Ilikuwa ni bahati iliyoje kwake Hajrat. Bila kutegemea alishuhudia jinsi jamaa huyo alikuwa anafungwa kama zile ambazo alikuwa amefungwa kwenye wale mti. Mara baada ya kufanya hivyo sasa akamwonyesha ishara ya kumtaka aondoke ndani ya kijiji kile. Bado mvua ile ya damu ilikuwa inaendelea kumwagika tu, na tena safari hii ilikuwa inaambatana na radi za hapa na pale, bila kusahau ngurumo za kutisha kweli kweli. Ondoka! Ilisikika sauti ya mwanaume huyo ikiwa inamsisitiza Hajrat aondoke. Ndipo hapo sasa Hajrat alipojua fika kwamba hiyo ilikuwa ni sauti ya shemeji yake kipenzi cha mdogo wake, na sio mwingine bali alikuwa ni Bosco. Jamaa alikuwa amekuja kutoa msaada kwa Hajrat, lakini pia alikuwa amekuja kuangalia mazingira namna gani ataweza kuangamiza kabisa jeshi la Chifu Gato, kitendo ambacho kitapelekea kuwa ndio mwisho wa zama za chifu huyo katili. Ulikuwa ni mchakato mrefu kwelikweli ambao alikuwa ameuanza muda mrefu Bosco. Alikuwa ameanza kuweka alama kwenye mti sehemu ya kupita, na sasa alikuwa ameshafahamu wapi pa kuanzia na ni wapi pa kuanzia pia. Bosco, alikuwa anazungumza vile Hajrat kwa sauti ya mshangao. Ni wewe kweli Bosco? Alikuwa anaongeza kuuliza vile swali Hajrat kwa sauti ya chini iliyojawa na huzuni ndani yake. Alikuwa anawaza na kuwazua ni moyo wa namna gani ambao huyu mwanaume alikuwa nao, kwa sababu alikumbuka vizuri kabisa mabaya yote ambayo alishawahi kumtendea Bosco wakati ule enzi ya kupambana kwa jasho na damu kuhakikisha kwamba alikuwa anavunja penzi la mdogo wake Fatuma pamoja na yeye ambaye wakati ule alikuwa anashughulika na kazi ya kupiga debe tu. Upande wake Hajrat alikuwa anaona kwamba lilikuwa ni jambo la dharau mno kwa Fatuma mdogo wake, eti kutoka kimapenzi na mwanamume mwenye kazi ya kimasikini kama ile. Sasa leo hii alikuwa anastaajabishwa. Alikuwa analipwa wema kwa kumwokoa katika himaya ile ya watu wenye roho mbaya. Alikuwa anategemea pengine huenda Bosco angemlipa mabaya, lakini mambo yamekuwa tofauti kabisa. Licha kwamba yeye alimtendea mabaya mengi sana enzi hizo, lakini leo alikuwa analipwa kwa wema. Naomba nisamehe sana kwa yote niliyowahi kukutendea Bosco. Kusema kweli kabisa, maisha yamenipatia darasa, na kumbe hata maskini ana moyo wa kupenda bila kujali aina ya mtu ambaye anampenda. Maisha ya kifahari niliyokuwa naishi yalinipatia imani ya kwamba fukara atampenda fukara mwenzake na tajiri atampenda tajiri mwenzake pia, na kumbe nilikuwa napotea kufikiria kama hivyo. Sasa niko pamoja na wewe, nahitaji msaada wako Bosco. Niko chini ya miguu yako. Alikuwa anazungumza vile Hajrat kwa sauti ya uchungu, na huku alikuwa anabubujikwa na machozi. Wakati huu alikuwa anatubu na huku alikuwa amempigia magoti Bosco. Lakini Bosco hakujibu chochote. Aliishia kumtazama tu Hajrat na hata asizungumze neno lolote lile. Lakini wakati wapo kwenye hiyo hali, ghafla risasi zilipita kwa kasi kweli kweli kando kidogo tu ya kichwa cha Bosco. Kitendo hicho kilifanya Bosco kumbeba Hajrat haraka haraka na kisha kutokomea zake kwenye msitu mdogo ambao ulikuwepo kando kidogo na kijiji hiki cha Lundu. Wakati ule ule sasa risasi kadha wa kadha zilikuwa zinaendelea kulindima nyuma yao, lakini hata hivyo hakuna risasi hata moja iliyofanikiwa kutoka kwenye mwili wake Bosco wala katika mwili wa Hajrat pia. Jambo hilo lilimkera kweli kweli Koba, na ndiye ambaye alikuwa anazimimina risasi zile mfululizo akiwa ndani. Mara baada ya kuona mateka wake alikuwa anatoroshwa na mtu ambaye alikuwa anahisi sio mtu mwema kabisa katika upande wao.
Na kwa kuwa aliona namna ambavyo mvua ile haijafanikiwa kuwadhuru wale watu, sasa akaaminifika kabisa kwamba ile mvua ilikuwa haina madhara kabisa kwa binadamu. Ndipo sasa alitoa amri kwa jeshi liunge msafara ule kuwafuata wale watu wawili na kisha kuhakikisha kwamba wanakamatwa. Baadaye Koba aliamuru pindi watakapowatia kibindoni basi wawaue kabisa na warejee tu na vichwa vyao. Askari hao zaidi ya 20 walikubali jambo hilo. Koba waliisikia vizuri wakiwa nje, ile hali Koba alikuwa ndani. Na sasa walianza safari mara moja, ingawa katika moyo wake Koba alikuwa anatarajia kuongoza jeshi kuelekea msitu ule wa Balungu, himaya ambayo alikuwa anaishi Josh. Alikuwa amepanga kwamba huku atakwenda kupigana kwa jasho na damu, ikiwa kama njia ya kulipiza kisasi kwa kile ambacho aliwahi kutendewa na Josh wakati ule alipoingia katika msitu wa Balungu kwa mara ya kwanza kabisa, akiwa sambamba na lile jeshi la watu wafupi. Safari ya jeshi hilo ilikuwa ni ndefu kweli kweli. Walianza kuwafuata Bosco pamoja na Hajrat kwenye mvua ile ya damu. Lakini hata hivyo mvua ile ilikuwa inaendelea tu kupungua polepole. Bosco alikuwa amefika mbali. Alitoka katika mipaka ya kijiji cha Lundu, huku alikuwa anamshusha chini Hajrat na kisha kumtaka wakimbie. Waliweza kufanya jambo hilo wakati wa jeshi la kijiji cha Lundu walikuwa wanaendelea kuwafuata nyuma nyuma kwa kasi mno. Katika hali ambayo hawakuwa wametegemea, ghafla walipita eneo lile ambalo mara ya mwisho Bosco alipotezana na kipenzi chake Fatuma. Walipata kuona gari ambalo walikuwa wametumia kutorokea. Lilikuwa ni skelepa. Kwa kipindi kile lilikuwa ni gari la bei mbaya kweli kweli. Unalikumbuka ile gari? Hajrat alipaza sauti kumuuliza Bosco swali hilo, na huku alikuwa anatazama gari hilo, lakini Bosco hakumjibu chochote. Badala yake alimshika mkono na kuvuta kwa lengo la kuendelea tu na safari na kuacha kuuliza maswali hadi ya kuwa maadui zao walikuwa karibu kuwafikia. Mambo yalikuwa sio mambo. Jinsi ambavyo Bosco alikuwa anachanja mbuga, basi ndivyo ambavyo alikuwa anakumbuka penzi ambalo lilipotea miaka zaidi ya 20 iliyopita kati yake yeye na binti ya Hashim, yani Fatuma ama Sarai ama Malkia Sierra. Tukielekea sasa upande wa pili ndani ya Dar es Salaam Tanzania, Nesi Zamaradi alikuwa anaendelea kusimulia kuhusu yale yote yaliyotokea kule na Mr. Damiani, ambapo kwa uchungu sana aliweka bayana kunyimwa haki yake ambayo alikuwa ameahidiwa na Mr. Damiani ya pesa. Alipewa pesa kidogo tu tofauti na vile ambavyo alikuwa amekubaliana mwanzo, na zaidi ya yote alipewa onyo kali kwamba asiseme wala kumwambia mtu yoyote ule mali ambapo alikuwa amemtoa mtoto ule, huku akidiriki kumtishia maisha kama tu atatoa siri hiyo. Kwa sasa mzee, hayo ndio aliyotokea zaidi ya miaka 20 iliyopita. Na huyu mtoto ambaye unamuona hapa kwenye kitanda cha pili sio damu ya Mr. na Mrs. Damiani, isipokuwa aliokotwa tu huko msituni kama ambavyo nimekusimulia. Siku ya kwanza kumwona mke wako wakati fulani hivi kwenye foleni hapa Dar es Salaam, niliona alikuwa na chembe-chembe zote za kufanana na huyu mtoto Angel. Nikaapa kwamba nitamtafuta kwa udi na uvumba ili kusudi kupajua wapi ambapo anaishi na hata kupata mawasiliano yake pia. Lakini kwa bahati mbaya sikuwa nimefanikiwa, na sikuchoka. Sikukata tamaa kabisa, kwa sababu nilikuwa na lengo la kufumua jambo hili ili kusudi hata nikifa moyo wangu ubaki na amani. Nilikuwa naona kabisa ni dhambi kubwa sana hata ikitokea nimekufa kabla sijatua hiki kitu ambacho kiko katika moyo wangu. Niliona kabisa kwamba sitaweza kuiona pepo. Basi hiyo ndio ikawa sababu kubwa iliyopelekea niendelee kumfuatilia, lakini bado juhudi zangu zilikuwa zinagonga mwamba. Ndipo sasa baadaye nikabahatika kukutana na wewe, na haya yote niliyokueleza ndio ukweli mtupu uliopo. Mr. Damian pamoja na mke wake, huyo sio mtoto wao, bali mama wa mtoto huyo yuko msituni, japokuwa sifahamu kama bado atakuwa ni mzima ama alifariki dunia. Alikuwa anamaliza kuzungumza pale Zamaradi kwa kilio kilichokuwa na kwikwi. Mzee Hashimu alishusha pumzi ndefu maradufu, na huku mapigo ya moyo wake alikuwa anakwenda mbio. Macho yake nayo alikuwa anamtazama binti yule ambaye alikuwa anaitwa Angel. Hapo sasa mzee Hashimu alihisi anayemuona pale kitandani alikuwa ni mtoto wake Fatuma kabisa, ambaye alipotea miaka mingi iliyopita. Imani moja iliyotawala katika moyo wake ilikuwa ni kwamba mtoto huyu alikuwa ni mtoto wa Fatuma na sio vinginevyo.
Zaidi ya yote alikuwa anatamani kupajua huko ili kusudi aende kumtafuta binti yake. Alikuwa anaamini kabisa yamkini akabahatika kumpata, na wala hakufikiria kabisa kwamba Fatuma wake atakuwa amepoteza maisha pengine. Basi hali ya simanzi ilikuwa imetanda pale katika wodi. Kimya kizito kilikuwa kimetanda mara baada ya kumaliza kusimuliana mkasa huo mzito. Mtoto Angel alikuwa analia tu katika moyo wake na kuingiwa na shauku ya kutaka kumwona mamake mzazi. Lakini pindi hali hiyo imetanda huko katika wodi, ghafla aliingia daktari na kumtaka mzee Hashimu atoke, kwa sababu muda wa kuendelea kukaa humo ulikuwa umefika mwisho, lakini pia wagonjwa walikuwa wanatakiwa kuendelea na matibabu ya hapa na pale. Ndipo sasa ni kweli kabisa mzee Hashimu alitoka. Hakuwa na budi kukubaliana tu na jambo hilo, kwa sababu ndio taratibu za hospitali zilivyokuwa zimewekwa. Aliondoka na huku alikuwa anafahamu ukweli wa siri ile ambayo kwa muda mrefu Zamaradi alikuwa anataka kumwambia, na hatimaye leo alikuwa ameijua. Akiwa nje ya jengo la hospitali aliwasha simu yake mzee Hashim. Dakika kama tatu mara baada ya kuwasha simu, simu yake ilianza kuita. Alipoitazama kuona nani ambaye alikuwa anapiga, aliona aliyekuwa anampigia alikuwa na Mr. Isiaka. Haraka haraka alipokea simu ile ili kusudi kumsikiliza alikuwa anazungumza kitu gani, naye Isiaka alimwambia habari ya kuelekea huko ambako alimuona Sierra, na kupitia maelezo yale aliyokuwa amepata kwa nesi Zamaradi na alipojumlisha na maneno ambayo Mr. Isiaka alikuwa anazungumza, mzee Hashim alihisi kabisa kwamba huyo Sierra ambaye alikuwa anakwenda kumuona huenda ndiyo binti yake Fatuma, ambaye pia ni mama wa mtoto yule ambaye anaitwa Angel. Kwa sasa hakuwa na sababu ya kukataa jambo hilo, alikubali kiroho safi kabisa, na kwa sababu ilikuwa ni jioni hakuwa na haja ya kurejea tena nyumbani. Badala yake alifunga safari ya kukutana na bwana yule ili kusudi safari ianze mara moja kuelekea huko msituni. Walipokutana jambo hilo likaweza kutimia na safari ilianza. Giza tayari lilikuwa limeshaanza kuingia. Wakiwa ndani ya gari, Mr. Isiaka alimweleza mambo mengi kweli mzee Hashim kuhusu maisha ya kule msituni. Akamweleza pia kuhusu mtu mmoja ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Mr. Tambwe pamoja na swaiba wake wa karibu ambaye anaitwa Taita Bonge. Alisimulia biashara ambazo alikuwa anafanya, biashara haramu za kuuza damu, biashara ambayo hupelekea watu wengi wanaopita kwenye anga zao kupoteza maisha. Aliweka bayana pia kwamba naye alikuwa ni mmoja kati ya watu walionusurika kufia huko. Kwa sasa ikabidi niache kabisa kuendelea kuhudumu kwenye kituo ambacho nilikuwa nafanyia kazi. Lakini ilikuwa ni mara baada ya kupewa dili nono, dili ambalo niliahidiwa kupokea mshahara mkubwa sana, mara nne ya ule ambao nilikuwa nalipwa kwenye kile kituo. Ni kweli kabisa ikabidi niache kazi hiyo. Nilifanya kila mbinu ili kusudi niondoke pale kazini, japo niliondoka kwa amani. Lakini yale maisha ya kunyonya mtu damu mpaka anakufa, na huku namshuhudia kabisa akiwa anakufa, kusema kweli kabisa niliona siawezi. Ndipo sasa ikabidi nianze kufanya mpango wa kutoroka. Nilipopata nafasi nikatokomea zangu katika msitu mkubwa ambao upo kando ya kambi ile, lakini kwa kuwa usiku alikuwa ni mnene sana, isitoshe sikuwa hata na tochi, lakini pia sikujua kabisa wapi hata ninakoelekea. Nikajikuta nilikuwa nalia na kusaga meno. Basi katika hali ambayo hata mimi sikuwa nimetegemea, nikajikuta nilikuwa nimebukia kwenye moja kati ya ngome za watu pori. Bahati nzuri ni kwamba wale watu wakanikarimu vizuri, na kwa kuwa nilikuwa na bonge moja la mwili uliokaa kimazoezi, wakanipendekeza kwamba niwe ni mmoja kati ya askari katika himaya yao. Wakaanza kunipatia mafunzo mbalimbali siku iliyofuata, na huo ndio ulikuwa ni mwanzo wa mimi kuishi maisha yangu katika ile himaya. Na hata huyo Sierra pia alipoletwa, mimi ndiye ambaye nilikuwa ni mmoja kati ya watu ambaye nilikuwa nikizungumza naye. Zaidi ya yote alikuwa amejifungua siku sio nyingi, japokuwa mimi niliacha hajaonana kabisa na mtoto wake. Sijajua ilivyo kwa sasa. Alikuwa anazungumza vile Mr. Isiaka kwa kirefu kabisa. Nukta ya mwisho kuhusu mtoto ndio swala ambalo lilikuwa kwenye mzingatio kabisa, ambapo mzee Hashimu alizidi kuamini sasa mtoto ambaye alikuwa anamzungumzia Mr. Isiaka alikuwa ndio yule Angel ambaye alikuwa amemwacha huku Dar es Salaam. Kwa sasa unaijua vizuri hiyo himaya? Mzee Hashimu alikuwa anauliza pale swali kwa taharuki kubwa. Ndiyo mzee, mimi naifahamu, na ndio maana nimeamua kukushirikisha wewe katika ile. Kile ambacho nataka ni kwamba wewe ukajionee kwa macho yako, kwa sababu hiyo ndiyo moja kati ya sababu ambayo imepelekea niende jijini kwa kuwatafuta ndugu zake. Alikuwa anajibu vile Mr. Isiaka. Na ulijua vipi kama ndugu zake wako Dar es Salaam? Alikuwa anauliza vile swali mzee Hashim kwa mara nyingine tena. Mr. Isiaka alishika kidogo kwanza, mara baada ya kumaliza kucheka ndipo sasa akajibu. Ni kwa sababu yeye mwenyewe alishawahi kuniambia. Alijibu vile Mr. Isiaka. Maongezi hayo yalichukua nafasi na huku alikuwa ndani ya gari. Safari ya kuelekea huko msituni ilikuwa imekolea kweli kweli katika upande wao, na huku zogo za hapa na pale zilikuwa zimeshika hatamu. Isiaka aliendelea kuelezea kiundani zaidi kuhusu safari yake ya kutafuta maslahi mazuri. Mwisho wa siku alikuwa amejikuta akitenda mauaji ambayo hakuwa tayari kabisa kuendelea kuyatenda, ndipo alipoamua kutokomea zake na kuishia kujiunga na ile himaya ya Malkia Sierra. Lakini wakati stori zao zimekolea kwenye gari, huku upande wa pili sasa msituni, Bosco alikuwa anaingia maskani kwake na huku alikuwa pamoja na Hajrati. Ilikuwa ni mara baada ya kufanikiwa kumtoa kule kwenye ngome ya Chifu Gato ambako alikuwa amefungwa. Wenzake walishtuka kweli kweli kwa mwana mtu huyo mwingine na wakawa wepesi kuuliza imekuwaje, ili kusudi hofu yao asije kuleta maadui kwenye kambi yao. Na mtu ambaye alikuwa anauliza alikuwa ni Komando Martini. Sauti yake Hajrati akaitambua vizuri, akajikuta alikuwa anamuita Sanjele na kumsogelea pale ambapo alikuwa amesimama Komando Martini, naye akamulika kijinga cha moto ambacho alikuwa ameshikilia. Kupitia mwanga mdogo uliozalishwa na kile kijinga cha moto, alipata kuiona sura ya mwanamke huyo, mwandishi wa habari mkongwe kabisa, ambaye alikuwa ameambatana naye mwanzo katika operesheni yao, wakiwa sambamba na wale wafungwa ambao asilimia kubwa walikuwa wamepoteza maisha, akiwa amebaki Jeff peke yake. Wawili hawa walikumbatiana kwa furaha kubwa sana mara baada ya kuonana tena. Hajrati aliendelea kububujikwa na machozi ya uchungu, na huku katika moyo wake alikuwa na furaha isiyokuwa na kifani, kwa sababu alikuwa anaamini kabisa kwamba sasa alikuwa yuko katika mikono salama. Tuna muda mchache sana wa kuanza vita. Wakati Hajrati bado yupo kwenye kumbatio la faraja kifuani kwa Komando Martini, punde si punde Bosco alizungumza maneno hayo. Ndipo sasa Hajrati alitoka kwenye kumbatio hilo, na sasa alikuwa makini kweli kweli kumtazama Bosco na kuyasikiliza maneno hayo ambayo alikuwa anazungumza kuhusu swala la vita. Alikuwa anaamini kabisa yamkini Bosco lengo la kuanzisha vita hiyo ilikuwa ni kwa ajili ya kwenda kumkomboa mpenzi wake Fatuma. Wakati anazidi kuanza jambo hilo, Bosco alikuwa anaendelea kuzungumza. Na tayari nimeshafahamu kila kitu kuhusu ngome ile ambayo nimeishi kule na nimekulia kule pia. Na hata hivyo niliamua kuondoka mara baada ya mamangu kupoteza maisha. Niliondoka kwa siri kubwa sana, na kwa babangu mdogo akiacha uvumi kwamba nimekufa kwa kupigwa na radi. Kiongozi Chifu Gato kuna nuru aliiona kwangu na akawa anaota kuzuka jambo juu yangu, hasa la kuangusha utawala wake. Na hiyo ndio sababu kubwa ambayo ilipelekea kuhitaji fuvu langu ili kusudi ibaki kuwa kama kumbukumbu yake kuhusu mimi kwamba nimekufa. Lakini pia alikuwa anaamini kwamba ndio atakubali kwa asilimia kubwa kwamba mimi sipo hai. Alikuwa anaamini kwamba fuvu langu ndio litakuwa uthibitisho wa jambo hilo kwamba kweli mimi nimekufa. Lakini ukweli ni kwamba mimi kama mimi sikuwa nimekufa kama ambavyo aliaminishwa Chifu Gato. Hata fuvu alilopelekewa sio langu kama ambavyo anaamini yeye pamoja na wakazi wote wa himaya ile. Alikuwa anazungumza vile Bosco alipandisha kwanza kama asijepesi mara baada ya kuzungumza maneno hayo kwa uchungu kuhusu bato kali kati yake na Chifu Gato wakati ule. Lakini wakati Bosco anazungumza hayo yote huku akisubiria kesho yake waende kung'oa rasmi utawala wa Chifu Gato sambamba na kumfuata kipenzi cha moyo wake ambaye ni Malkia Sierra. Upande wa pili nako huku Dar es Salaam. Hatimaye sasa Mr. Isiaka pamoja na Mzee Hashim tayari walikuwa wameingia viunga vya msitu huu wa Balungu. Na sasa waliacha gari kisha wakaanza kutembea kwa miguu kuelekea kule kwenye himaya ambayo alikuwa anaishi Malkia Sierra. Na pindi walipokuwa wamezama ndani ya msitu huu, mara ghafla walijikuta walikuwa na kanyaga maiti kibao ambazo zilikuwa zimeuliwa kikatili kwa kukatwa shingo na kutenganishwa na kiwiliwili. Mzee Hashimu alipagawa kweli kweli kuona jambo hilo, lakini hali ilikuwa ni tofauti kabisa kwa Mr. Isiaka. Yeye hakuonyesha dalili yoyote ya uoga, isipokuwa alimtoa wasiwasi mzee huyo, na huku alikuwa anamtia moyo kwamba walikuwa nakaribia kufika kwenye himaya hiyo ambayo Malkia Sierra alikuwa anaishi.
Usiku huu Bosco akiwa pamoja na Hajrati, Komando Martini, bila kumsahau Nzera sambamba na wale askari wengine kutoka himaya ya Chifu Gato, hakuishia kula kiapo peke yake cha kumfanya vibaya Chifu Gato na vibaraka wake, bali alikwenda mbali zaidi na kuwasimulia kila kitu ambacho kiliwahi kutokea miaka mingi iliyopita. Mambo yalikuwa hivi katika upande wake Bosco pamoja na lile fuvu ambalo Chifu Gato alikuwa anaamini kwamba ni fuvu la Bosco. Kwenye usiku wa mbala mwezi, usiku wa eka eka, siku hiyo Chifu Gato alikuwa amechafukwa roho yake kweli kweli kutwa nzima, na hata ilipotimia usiku wa manane alifanya msako wa kumtafuta Bosco ili kusudi amuue, kwa sababu siku tatu mfululizo amekuwa akiota ndoto ambayo ilikuwa inamuonyesha kwamba utawala wake unakwenda kuanguka, huku sura ambayo ilikuwa inaonekana mara kwa mara katika njozi zake ilikuwa ni sura ya kijana Bosco. Na hiyo ndiyo sababu kuu ambayo ilimfanya Chifu Gato usiku wa siku hiyo kuamua kumtafuta Bosco ili kusudi ammalize. Lakini kabla hajafika nyumbani ambapo Bosco alikuwa anaishi, usingizi ukaanza kumpiga chenga mzee Kapinga, baba yake mdogo na Bosco. Kijasho kilikuwa kinamtoka kweli kweli. Hali hiyo ikamnyima usingizi mzee Kapinga. Ndipo sasa alipoamua kutoka ndani ya nyumba yake ili kusudi aone kama kuna balaa lolote ambalo lilikuwa linatarajia kutokea, kwa sababu kukosa usingizi namna kama ile ilikuwa sio ishara nzuri kabisa kwake. Mara baada ya kufungua tu mlango, ndege Songo, ndege ambaye alikuwa anamfuga, ndege mwenye maajabu yake, alitoa kwenye bega lake. Moja kwa moja mzee huyo akajua wazi kabisa kwamba lazima ndege huyo atakuwa ameleta taarifa juu ya kile ambacho alikuwa anakitilia wasiwasi. Ni kweli kabisa, alimtazama kwenye mboni za macho yake, basi alipata kuona kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Chifu Gato alikuwa anaonekana akiwa anakuja nyumbani kwake mzee Kapinga, na huku alikuwa ameshikilia silaha nyingi. Na kwa sababu alikuwa ameshapata taarifa juu ya kile ambacho bosi alikuwa anakwenda kutendewa, ilibidi sasa mzee Kapinga arejee ndani ya upesi, akamwamsha mtoto wake Bosco kwa lengo la kumtorosha ili kusudi Chifu Gato asimuue kabisa. Dakika 5 tu baadaye tayari wawili wale walikuwa wameshatokomea zao, ikiwa muda ule ule Chifu Gato alikuwa anafika mahali pale. Alivunja mlango na kisha kuzama ndani, lakini hata hivyo hakukuta mtu yoyote mle ndani. Alipotoka ndani alimuona mtu mmoja ambaye alikuwa ni jirani yake na mzee Kapinga. Alimfuata na kisha kumkaba, kumtaka aseme kama kuna sehemu ambayo alimuona mzee Kapinga pamoja na Bosco wapi walipoelekea. Naye kwa kuwa alikuwa anajua fika kabisa alikuwa amemuona, ilibidi aseme ukweli tu. Akamuonyesha sehemu ambayo alikuwa amepita, na upesi upesi Chifu Gato alikuwa anawafuata kule kule ambako mzee Kapinga na mwanae Bosco alikuwa ameelekea. Tangu utawala wa huyu mtu ambaye anaitwa Chifu Gato uingie kwenye kijiji chetu, mambo yamekuwa tofauti kabisa mwanangu. Maisha yamekuwa ni magumu, damu zinamwagika tu kila siku, watu wasio na hatia wanatokomea kusikojulikana. Na kwa hakika huyu mtu ana roho mbaya sana, na ndio maana hata amethubutu kummezesha nyongo ya chuki ya ubabe yule bwana mdogo, na atakuwa ni mtu hatari sana siku za usoni. Na dhumuni la kukutorosha mwanangu ni kukuepusha na ghadhabu ya yule bwana, kwa sababu anasema kwamba kwenye ndoto zake ambazo ameota wewe ni mtu ambaye unatarajia kupindua utawala wake hapo baadaye. Ni kwa nini sasa baba? Kusema kweli kabisa, anahisi huu ni mkosi katika upande wangu. Sidhani kabisa kama mimi ndiye ambaye ninaweza kufanya jambo kama hilo. Yamkini atakuwa ameshindwa tu kutafsiri vyema ndoto zake ambazo anaota. Unajua ndoto ni kama ndoto tu, haitakiwi kutafsiriwa kama ilivyo. Upuuzi tu na ujinga na roho mbaya alionayo ndio chachu ya fikra zake potofu ambazo amezilenga juu yangu mimi. Sikiliza sasa mwanangu, hutakiwi kabisa kurejea tena Lundu. Sasa nitakwenda wapi baba, wakati kule ndio nyumbani kwetu? Ujasiri ukomavu ulionao ndio utakaokuwa nguzo ya kuepuka kikombe hiki cha mauti, bila kujali kimo pamoja na umri mdogo ulionao. Sawa baba, mimi nitajitahidi, lakini sasa vipi kuhusu wewe? Usiwe na mashaka kabisa kuhusu mimi mwanangu. Nitaishi tu kwa sababu sio mimi ambaye natakiwa kufa isipokuwa ni wewe. Kwa hivyo anza safari mara moja kuondoka. Kimbia na usirejee tena nyuma, wala usigeuke nyuma. Mzee Kapinga pamoja na mtoto wake Bosco walikuwa wanajadiliana cha kufanya mara baada ya kutoroka.
Mwisho wa siku mzee Kapinga anaamua kumtaka Bosco akimbie, naye Bosco alikubali jambo hilo ili kusudi aepuke kifo. Njia pekee ya kufanya aliona kwamba ilikuwa ni kukimbia kweli na kutoweka kabisa kwenye kijiji cha Lundu. Haraka sana safari ilianza, na alikuwa na umri mdogo kabisa Bosco. Alikuwa anaendelea kutokomea katika msitu ule usiku wa manane, na kama ilivyokuwa kawaida, mvua kunyesha ilikuwa ni jambo la kawaida kabisa katika msitu huu uliokuwa na uoto wa asili. Ni kweli kabisa, punde si punde mvua kubwa ilianza kunyesha. Radi zilikuwa zinalindima ambazo zilikuwa zinapaza sauti na miti mbalimbali ilikuwa inapasuka. Na kule ambapo Bosco alikuwa anakimbilia ndiko ambako miti ilikuwa inapasuka kwa hasira na zile radi, kana kwamba mzee Kapinga alikuwa amejawa na hofu kubwa, akifikiria kwamba yamkini mtoto wake Bosco akapoteza maisha kwa kuuliwa na zile radi. Lakini sasa aliona bora kufa kifo cha radi kuliko kuwa na Chifu Gato. Mara baada ya kutafakari hayo, akashusha pumzi ndefu. Sasa aligeuka nyuma yake ambako alijikuta Chifu Gato yuko karibu yake. Alistaajabu kweli kweli mzee huyo, na kwa mara nyingine tena akashusha pumzi yake, na huku uoga ulikuwa umetawala pima katika moyo wake. Bosco yuko wapi? Chifu Gato alikuwa anamuuliza vile kwa hasira kweli kweli mzee Kapinga. Kabla hata mzee Kapinga hajamaliza kuzungumza kile ambacho alikuwa anataka azungumze, ghafla umeme mkali wa radi ulimulika, msitu ukang'aa kwa sekunde chache, na kisha ngurumo kali zikapaza. Wakati ule ule kelele zikasikika, zilikuwa zinajirudia mara mbili mbili. Hapana, sitaki kabisa kuamini kama amekufa. Sitaki kabisa kuamini. Mara baada ya radi kumaliza tu kupiga, mzee Kapinga alikuwa anapiga kelele kulalamika kwamba eti Bosco alikuwa amekufa. Ilikuwa ni mbele ya Chifu Gato. Lalamiko hilo ilikuwa ni barabara kudhania kwamba hiyo radi iliyolindima muda huo ilikuwa imeondoka na maisha ya kijana Bosco. Lakini wakati mzee Kapinga anabubujikwa na machozi, huku upande wa Chifu Gato naye alikuwa anaangua kicheko. Alicheka sana, na mara baada ya kuhitimisha cheko lake aliapa kusema kwamba fuvu lake litabaki kwa kumbukumbu katika utawala wake maisha yake yote. Lakini wakati Chifu Gato akiamini jambo hilo, huku Kapinga naye akilia kwa uchungu juu ya hofu ya kumpoteza kijana wake Bosco, upande wake Bosco yeye alipata kuwa na maiti ya mtu yule ambaye alipoteza maisha kwa kupigwa radi. Uso wake ulikuwa umevurugika vibaya mno kiasi kwamba hakumtambua kabisa alikuwa ni nani, japokuwa alikuwa na rika kama lake. Akapita kando ya maiti ile na kuondoka zake. Safari ilikuwa ni ya jasho na damu. Alikuwa anazidi kutokomea katika ule msitu, na huku mvua ilikuwa inaendelea kunyesha tena kwa hasira. Mara baada ya safari ndefu sasa, hatimaye alibahatika kuona barabara pana. Ilibidi aelekee huko kwenye hiyo barabara, lakini hata hivyo alishindwa kabisa kuendelea na safari yake kwa sababu alikuwa amechoka mno. Njaa, uchovu, vyote kwa pamoja vinamfanya ashindwe kabisa kusonga mbele. Badala yake alipoanguka chini akashindwa kabisa hata kunyanyuka na kujua kabisa kitu gani ambacho kiliendelea kwa sababu alipoteza fahamu. Alipokuja kuzinduka akajikuta yuko sehemu tofauti kabisa. Ndani kulikuwa na kitanda cha godoro vile vile. Alipotazama huko na kule, alipata kuona hata nyumba aliyokuwemo ilikuwa ni tofauti kabisa na nyumba zile za kule kijijini Lundu. Alikuwa anajiuliza Bosco kwamba alikuwa wapi, lakini kabla hata hajapata jawabu la swali lake, ghafla chumbani humo aliingia mwanamke mmoja mtu mzima. Uso wa mwanamke huyo ulikuwa umejawa na tabasamu murwa kabisa. Alimkaribia na kisha kumpatia pole na kisha kumpatia uji kwa ajili ya kuchangamsha utumbo, kwa sababu njaa kali ambayo alikuwa nayo ndiyo ilimpelekea apoteze fahamu. Lugha ilikuwa ni tatizo katika upande wake Bosco. Bosco alikuwa anazungumza lugha asilia za huko Lundu, lakini mwanamke huyo Msamaria mwema alikuwa anazungumza lugha ya Kiswahili. Vitendo tu ndivyo vilikuwa vinachukua nafasi na waliweza kuelewana bila shaka yoyote ile. Bosco alikuwa anaishi pale. Alikuwa anapata mahitaji yote muhimu kama binadamu, lakini pia Bosco alikuwa ni msaidizi wa huyo mwanamke. Alikuwa anakwenda naye shambani kumsaidia kazi za hapa na pale, na siku zilikuwa zinakwenda tu. Mwanamke yule Msamaria mwema alipoteza maisha baadaye kwa ugonjwa wa kansa. Hakuwa na familia kabisa, kwa maana kwamba mume wala mtoto hakuwa naye. Kwa sasa miradi mbalimbali ambayo alikuwa nayo ikawa imechukuliwa na ndugu zake, na huku Bosco alikuwa anaishia kutimuliwa. Hiyo ilikuwa ni Songea mjini, na huko alianza kusaka kibarua cha kufanya ili kusudi kujikimu kimaisha. Alikuwa anafanya kazi ya kubeba mizigo stendi, na huko maisha yake alikuwa anazidi kuwa magumu mno upande wake.
mpaka pale alipoamua kufunga safari na kuelekea Dar es Salaam, ambapo huko alikuwa anaamini kabisa kwamba atafanikiwa kimaisha. Katika mazingira ambayo hakuwa ametegemea kabisa, Bosco alipata msamaria mwema mwingine kabisa, kijana mwenzake ambaye huyu alikuwa anaitwa David. Ilikuwa ni nyakati za usiku kabisa wakati alipomtetea dhidi ya vibaka ambao hawa walikuwa wanataka kumdhuru kijana huyu ambaye alikuwa anaitwa David. Huo ndio ulikuwa ni mwanzo wa uswaiba wao, wakaungana kusaka shilingi pamoja huko mjini Dar es Salaam kwa kufanya kazi za halali katika upande wao. Ikiwa sasa huku upande wa pili Chifu Gatu alikuwa anaendelea kulitunza lile fuvu, akiamini kabisa kwamba lilikuwa ni fuvu la Bosco ambaye alipigwa na radi, mtu ambaye alikuwa anamuota mara kwa mara kwamba ndiye atakayekuja kuangusha utawala wake, bila kujua kwamba radi ile haikumuua Bosco, bali alikuwa ni mtu mwingine kabisa ambaye naye pia alikuwa ni miongoni mwa wale walioanza kuyakimbia maisha ya Lundu mara baada ya kuona kwamba mateso na mauaji yalikuwa yamezidi. Na hiyo ndio simulizi yake Bwana Bosco ya maisha kuanzia mwanzo kabisa mpaka alipoelekea Dar es Salaam kusaka maisha na kukutana na saiba wake David. Hatimaye sasa panakucha alfajiri mapema kabisa, Mr. Tambwe pamoja na Taita Bonge na wengine wote wakiongozwa na Jefu walikuwa wanaanza safari ya kuelekea kwa ngome ile ya Malkia Sierra. Lakini wakati ule ule sasa huko kwenye himaya ile, Mzee Chombo pamoja na Kipo waliamka mapema na kutaka kujadili ni namna gani watafanikiwa kumpata Bosco kipenzi cha malkia wao. Lakini kabla hawajajua wapi pa kuanzia na kuishia, ghafla waliona kulikuwa na ugeni walikuwa wanaingia katika himaya yao. Nao walikuwa ni Mr. Isiaka pamoja na Mzee Hashim, babake mzazi na Malkia Sierra. Kuna wageni jamani, alikuwa anazungumza pale Mzee Chombo, na huku alikuwa anatupa macho yake kule ambako alikuwepo Mr. Isiaka pamoja na Mzee Hashim. Ni akina nani hao? Alikuwa anauliza pale swali Kipwe, ikiwa sasa muda ule ule wawili wale waliwakaribia. Ndipo Kipwe alipomtambua Isiaka kwa sababu alikumbuka vizuri kwamba huyu mtu ameshawahi kuhudumu kwenye himaya yao na tena alikuwa ni kama ni mmoja kati ya askari wakuu. Aliwasalimia na kisha alimkaribisha Mzee Hashim kwenye himaya hiyo. Zaidi ya yote, Mr. Isiaka akauliza wapi alipo Malkia Sierra. Kipwe akamjibu kwa kumtaka wasubirie kwanza pakucha vizuri ndipo wataweza kumwona Malkia, kwa sababu bado ilikuwa ni alfajiri mapema. Tukielekea sasa upande wa pili, kikosi cha Mr. Koba nacho tayari kilikuwa kimeshauvaga msitu ule kando ya kijiji cha Lundu. Hiyo ilikuwa ni safari ya kuelekea msitu wa Balungu kwa lengo la kupambana na kijana Josh. Walikuwa ni askari zaidi ya 10 na wote walikuwa na silaha mbalimbali, na kuna wale ambao walikuwa wamebeba silaha za kijadi, lakini pia kuna wengine walibeba silaha zile za kivita kama bunduki pamoja na mabomu. Koba mwana wa Chifu Gato ndiye ambaye alikuwa ni mstari wa mbele kabisa kuongoza kikosi hicho, na wakati wanazidi kutembea, ghafla mbele yao walikuta kulikuwa na maiti. Walikuwa ni askari wake na askari wengine ambao hawa hawakuweza kabisa kuwatambua. Wote walikuwa wamepoteza maisha, ishara ya kwamba kuna vita kubwa ilikuwa imetokea usiku wa jana alipowatuma askari wake kumfuatilia Bosco ambaye alikuwa ametoroka na Ajirati. Lakini bahati mbaya wote walikuwa wameangamia. Alikuwa anaamini fika kabisa kwamba kuna vita ilitokea pale na imepelekea kuzaa maafa hayo. Lilikuwa ni jeshi la Chifu Zuma pamoja na jeshi lake. Makundi hayo yote mawili yalipokutana walichapana jasho na damu na wakaangamia kwa kuuawa vibaya. Mr. Koba alisikitika kweli kweli, lakini hakuwa na namna. Walizidi tu kusonga mbele. Hatimaye walifanikiwa kuingia Balungu, lakini kumbe wakati Koba na wenzake wanaingia ndani ya msitu wa Balungu uliokuwa chini ya kijana Josh, tayari Mwamba alikuwa ameshapata taarifa zote kwamba kuna watu walikuwa wanakuja kwa kupitia ndege wake wa ajabu waitwa Isongo. Jambo hilo likamfanya Josh akutane na wale wanyama wake hatari ili kusudi vita ianze haraka sana iwezekanavyo. Simba, duma, chui pamoja na tembo, wote hawa viumbe Josh alikuwa anazungumza nao, na kila upande alikuwa amechukua takribani wawili wawili, yani kwa maana kwamba simba walikuwa ni wawili, chui walikuwa ni wawili, duma walikuwa ni wawili, hata tembo pia walikuwa ni wawili. Alikuwa anaongoza kikosi chake cha wanyama, lakini wakati amepiga hatua moja tu mbele, ghafla akasikia milio ya risasi ilikuwa inalindima msituni. Akajua fika kabisa kwamba maadui zake tayari walikuwa wamevamia msitu.
Zaidi jopo la wanyama lilikuwa linaonekana kumfuata kule ambako alikuwa amesimama. Mabomu nayo yalikuwa yamechukua nafasi. Vita ilikuwa ni vita kweli kweli. Lakini kumbe licha ya Joshi kuwateua baadhi ya wanyama ambao walikuwa wanaamini walikuwa ni chaguo sahihi litakaloweza kuzaa matunda ya kulitokomeza kabisa jeshi hilo, tayari baadhi ya wanyama wengine walikuwa wameshaanza kukabiliana nao. Japokuwa walikuwa wanateketea, lakini kwa asilimia chache waliweza kuwapunguza. Idadi ilikuwa imepungua mno, na katika mazingira ambayo Koba hakutegemea ni pale ambapo alijikuta alikuwa amebaki na askari 6 peke yake kati ya askari zaidi ya 10 ambao alikuwa ameambatana nao. Pindi Mr. Koba yuko kwenye taharuki ya aina kama hiyo, ghafla Josh alitokea na huku alikuwa ameshikilia upanga wake mkubwa ulioonekana kumelemeta shauri ya mwanga wa jua ambalo hili lilikuwa linaonekana kuanza kuchomoza. Nimerejea tena sasa na utanitambua mimi ni nani, mwanaharamu mkubwa kabisa wewe. Unauona huu mkono wangu? Naumia sana kupoteza kiungo katika mwili wangu, na wewe ndio chanzo. Lazima leo nikufunze adabu. Alikuwa anajigamba vile Mr. Koba. Maneno hayo alikuwa anazungumza kwa uchungu mkubwa kweli kweli, lakini Joshua kumjibu. Alikuwa anaendelea tu kumtazama na huku uso wake ulikuwa umekunja ndita. Alikuwa anaumizwa na kitendo cha Koba na wenzake ambao hawa walikuwa wamewaua wanyama wake. Nyuma yake Joshi walikuwa wanaonekana wale wanyama ambao alikuwa amewateua kwa ajili ya kuja vitani na kuua. Alikuwa anazungumza vile kwa hasira kweli kweli Mr. Koba, na kisha kuikoki bastola yake kwa lengo la kumpiga Joshi risasi. Lakini kabla hata hajafanya kile ambacho alikuwa anataka kufanya, alipigwa na gongo kwenye mkono wake ule mmoja uliokuwa ameshika bastola yake, na aliyefanya vile alikuwa ni Sokwe ambaye huyu alionekana kujeruhiwa sehemu mbalimbali za mwili wake. Bastola nayo ikadondoka chini, na huko muda ule ule pia Joshi akaamuru wanyama wale wawavamia askari wale waliokuwa wamesalia, na huko naye alikuwa anadiriki kula sahani moja na mwamba Koba, mwanaume ambaye sio haba kabisa kuja kupambana. Licha ya kwamba alikuwa na mkono mmoja tu, lakini haikuweza kumfanya awe mnyonge mbele ya kijana Joshi. Alikuwa anapambana naye vile vile, nalo halikuwa ni jambo jepesi Joshi kumudu jamaa huyu ambaye ameshawahi kuwa mmoja kati ya majambazi wakubwa Dar es Salaam. Ilikuwa ni patashika nguo kuchanika. Wanaume wale waliokuwa na rika sawa walikuwa wanapigana kwa jasho na damu, ikiwa huku katika upande wa wanyamapori zoezi ambalo walikuwa wamepewa walikuwa wameshamaliza. Hivyo basi Joshi ndiye ambaye alikuwa na kibarua kizito cha kupambana na mwana wa Chifu Gato. Na wakati sokomoko hilo limepamba moto huko msituni Balungu kati ya Joshi na Koba, huko upande wa pili wa msitu sasa Bosco pamoja na jopo lake tayari walikuwa wameshaingia kule Lundu. Waliwaweka chini ya ulinzi askari wote wachache waliobakia. Hata pale Bula alipojaribu kutishia kufanya vurugu, ghafla akarudi nyuma mara baada ya kuiona sura ya mwamba Bosco. Alikuwa anaikumbuka vizuri kabisa hiyo sura, na ndiyo chanzo cha yeye kuishi kitambo kirefu katika hali ya kupooza mwili wake. Kwa hivyo ni wazi kabisa kwamba alikuwa anaogopa. Yaani leo umeamua kujileta mwenyewe? Alikuwa anazungumza vile askari Bula, na huku alikuwa anachomoa upanga wake uliokuwa mbavuni mwake. Maneno hayo alikuwa anazungumza kwa Kiruga, lakini hata hivyo Bosco aliweza kuelewa vizuri kile ambacho Bula alikuwa amezungumza. Kwa hivyo akajizatiti kukabiliana kwa mara nyingine tena mara baada ya pigano la mwanzo kumpiga pasipo mfano. Kwa hivyo sasa pambano hilo la pili, Bula alikuwa anaamini kabisa kwamba ndio ulikuwa ni wakati wake sahihi wa kulipiza kisasi. Basi wote wakaanza kukabiliana na walitunishiana kweli kweli. Lakini kabla hawajaanza kupigana, ghafla kichwa kikarushwa katikati yao na wote walitawanyika. Kichwa kile kilipotua chini, walibaini kwamba kilikuwa ni kichwa cha mwana wa Chifu Gato. Hata mzee Gato mwenyewe alitambua jambo hilo. Alishtuka kweli kweli yeye pamoja na askari Bula kuona kwamba eti Koba alikuwa ameuawa. Mzee Gato akiwa chini ya ulinzi mkali aliyokuwa amewekwa na askari wale kutokea kwenye himaya ya Chifu Zuma, alipiga yowe la maumivu makali, lakini pia alikuwa anaamini kwamba sasa wakati wa kutoka madarakani ulikuwa umewadia, kwa sababu alikuwa anategemea Koba mtoto wake ndiye atakayekamata kiti chake. Kwa hivyo kitendo cha kupoteza maisha ilikuwa ni dhahiri kabisa kwamba hilo jambo halitaweza kutimia rasmi kabisa, limekuwa batili. Na zaidi sura ambayo alikuwa ameiona ya Bosco mbele yake ilimfanya Chifu Gato akumbuke pia njozi ambazo alikuwa anaota miaka mingi iliyopita. Na wakati anazidi kutafakari jambo hilo, akajitokeza Joshi mbele yao.
Alikuwa ametapakaa damu katika mwili wake wote. Macho ya wote waliokuwepo mahali pale walikuwa wanamtazama yeye, na punde si punde Malkia Adama naye akaiona sura ya kijana huyo, akajua fika kabisa kwamba huyo ndiyo mtu ambaye njozi ambazo alikuwa anaota zikimtaka aende kumfuata huko msituni Balungu. Lakini kwa bahati mbaya akawa amenaswa na askari Sonko na kuletwa huko katika kijiji cha Lundu, jambo ambalo lilimfanya kushindwa kabisa kutimiza lengo lake. Sasa leo hii alikuwa anapata kumuona mbele yake, akajikuta alikuwa anapata ujasiri wa kumfuata pale ambapo alikuwa amesimama kidete, na alipomfikia alimkumbatia vizuri, jambo ambalo likamfanya Josh kuhisi kumbatio hilo linatoka katika mwili wa swaiba wake wa muda mrefu marehemu Beatrice. Muda ule ule sasa, wakati taharuki imechukua nafasi yake hapa Lundu, hatimaye askari Bula akaona hiyo ndio nafasi ya kuondoka mahali pale. Haraka haraka alianza kukimbia mbio. Hata hivyo, Josh alikumbuka dhambi ambayo alishawahi kuitenda bwana huyo, kwa sababu alikumbuka alishawahi kumuua kikatili kweli kweli mwanamke mjamzito ambaye alikuwa anajaribu kutoroka pale Lundu mara baada ya kuchoshwa na maasi ya Chifu Gato. Kwa sasa, kutokana na hali ya uzee, haikuchukua muda mrefu Bula kukamatwa na Josh. Alikuwa anajua fika kabisa kwamba kijana huyo kamwe hatomwacha salama. Kwa hivyo kile ambacho alifanya na kuomba msamaha tu, na huku alikuwa analia machozi ya uchungu. Lakini kwa sababu Joshi tangu mwanzo alikuwa ameshapania kumtenda vibaya bwana Bula, abadani hakuweza kabisa kurudisha nyuma mawazo yake. Bado kiapo kilikuwa kiko pale pale, yaani ilikuwa ni lazima tu Bula afe kifo kibaya. Ni kweli kabisa aliukamata vizuri upanga wake kwa nguvu zake zote za mikono, bila hata chembe ya huruma, akaushusha tumboni kwa Bula. Bula alilalamika kweli kweli kwa maumivu makali ambayo alikuwa anayasikia, lakini upande wake Josh hakujali kabisa. Ilikuwa ni burudani kabisa. Zaidi alikandamiza upanga wake tumboni kwa Bula vizuri na kisha kuyumbisha kulia na kushoto kama kuchokonoa. Lakini hakuisha kufanya ukatili huo peke yake, bali alimtoboa macho yake yote mawili na kisha kumkata ulimi. Mpaka hapo, huo ndio ulikuwa ni mwisho wa maisha ya askari huyo hatari na katili wa Chifu Gato. Alikufa kifo kibaya kweli kweli askari Bula. Kilikuwa ni kifo cha mateso. Yote aliyatenda kijana Josh mwana wa Fatma. Na mara baada ya kutenda mauaji hayo sasa alinyanyua uso wake. Ghafla akapata kuona moshi mweusi ulioambatana na kipupwe ulikuwa na paa juu angani. Na kwa mbali alisikia mayowe ya watu, na huku risasi, sauti pia za risasi nazo zilikuwa zinatikisa masikio yake. Jambo hilo likafanya Josh kuamini kwamba bado kulikuwa na maadui wengine walikuwa wanaendelea kuishi. Upesi upesi alitimua mbio kuelekea kule ambako alikuwa amesikia zile sauti za risasi, kwa sababu ni kama zilikuwa zimempatia wazimu pindi alipozisikia risasi hizo. Alipofika alikuta Dr. Tambwe na watu wake walikuwa wameshavamia ngome ile ya Malkia Sierra, na tayari walikuwa wameshaanza kufanya balaa. Askari wote wa ngome hiyo waliangamia, na sio peke yake, hata Mr. Isiaka naye alikuwa miongoni mwa watu waliopoteza maisha katika sokomoko lile ambalo lilikuwa linaendelea pale katika ngome ya Malkia Sierra. Vurugu hiyo ilimfanya Mzee Hashimu kuhangaika kujificha. Kibaya zaidi, alipomwona Jeff akaamini kabisa kwamba hataweza kumwacha salama, hasa akikumbuka kwamba alishawahi kumpiga vita dhidi ya binti yake wakati ule. Kwa hivyo sasa alifanya kila kitu ambacho alikuwa anaweza kuepuka na hasira za Jeff, ingawaje alikuwa anajiuliza bila kupata majibu kwamba imekuwa vipi Jeff awepo huku, wakati alikuwa anajua vizuri kabisa kwamba Jeff alikuwa anatumikia kifungo cha miaka 5 jela. Basi ujio wa Josh unapelekea kuzuka vurugu ambayo haikuwa na kifani, kwa sababu hakuuliza undani kuhusu watu wale kwamba ni akina nani na walikuwa wamekuja kwa dhumuni gani, isipokuwa kile ambacho alikuwa anajua yeye Josh ilikuwa ni kuua tu kila ambaye alikuwa anamuona adui katika upande wake. Aina ya mavazi ambayo alikuwa amevaa pamoja na silaha ambazo alikuwa anatumia pia ilimwezesha Josh kuweza kuwatambua vizuri na akadiriki kuwateketeza. Bwana Taita alikufa kwa kutobolewa kitambi chake, lakini pia Dr. Tambwe alikatwa shingo na huku vijana wengine walikuwa nakufa kwa vifo vingine tofauti tofauti. Josh alitikisa ngome hiyo na ghafla tu aligeuka kwa mkombozi ambaye hakuwa ametarajiwa. Ndani ya dakika 15 tu shughuli ile pevu ilikuwa imeshamalizika. Walioangamia walikuwa wameshaangamia, lakini wale mabinti waliotekwa kwa ajili ya kwenda kuwatumikia kina Taita Bonge pamoja na mwenzake Dr. Tambwe nao walisalimika mara baada ya Josh kuona nyuso zao zilikuwa zimebeba picha fulani ambayo hii ilikuwa inaonyesha kwamba hawa watu walikuwa hawana hatia. Lakini pia hata Jeff naye alikuwa bado yungali hai, ingawa alikuwa hoi bin taabani.
Jeff, ni wewe kweli? Mara baada ya vurumai ile kutulia sasa, mzee Hashimu alipata wasaa wa kumsogelea Jeff na kisha kumuuliza swali hata asiamini kabisa kile ambacho alikuwa anakiona. Huku akiwa anavuja damu sehemu mbalimbali za mwili wake, Jeff alijibu, Ndio mimi mzee. Tafadhali sana zungumza na huyu mtu pori, mjukuu wako. Asiniache kabisa hai, aniue kabisa, kwa sababu lengo langu limekwenda kinyume na matarajio yangu. Hata kama ataniacha mzima, abada nisiweze kabisa kuendelea kuishi. Nitajimaliza tu. Jela imeharibu kabisa mipangilio ya maisha yangu yote. Jambo ambalo nilikuwa nataka kutenda katika himaya hii ndilo ambalo nilitarajia kwamba litaweza kufufua maisha yangu, lakini kwa sasa sitoweza tena. Sitoweza kabisa kuishi maisha haya, maisha bila kuwepo na Fatuma siwezi kabisa. Alikuwa anazungumza vile kwa uchungu sana Bwana Jeff, na huku alikuwa analia machozi mchanganyiko na damu. Na pindi alipomaliza kuzungumza maneno hayo alinyanyuka, alisimama kidete, na huku alikuwa anaendelea kumtazama mzee huyo wa kuitwa Hashim. Na punde si punde Malkia Sierra alitoka ndani. Hatimaye mara baada ya miaka mingi mno kupita, mzee Hashim alikuwa anamuona uso kwa uso mtoto wake kipenzi Fatuma, ambaye alikuwa amempoteza machoni kwake kwa zaidi ya miaka 20 nyuma. Kusema kweli kabisa, mzee Hashim hakuamini, wala Fatuma mwenyewe hakuamini kabisa kwamba eti alikuwa anamuona babake mpendwa. Akamfuata na kisha kumkumbatia kwa kilio na simanzi tele. Na kuna muda watu wawili walihisi hiyo ilikuwa ni ndoto ambayo kila mtu alikuwa anaota, lakini ukweli unabaki pale pale kwamba hayo ndiyo maisha halisi ambayo yalikuwa yanaendelea. Hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa na nguvu ya kusema neno juu ya mwenzie, isipokuwa wote walikuwa wanalia kwa uchungu wa furaha tu. Wakati hali hiyo sasa imetawala, simanzi nzito ikiwa imeshamili mahali pale. Mara ghafla Komando Maritini akiambatana na Nzera pamoja na Adama, achilia mbali wale askari pia walioasi ngome ya Chifu Zuma na kuungana na Bosco, na waliowasili mahali pale walikuta maafa yalikuwa yametokea. Miongoni mwa watu waliopoteza maisha alikuwa ni Dr. Tambwe, binadamu ambaye Komando Maritini alikuwa anamtamani aweze kumuua kwa mkono wake. Kwa hivyo alivyokuta tayari Josh Mtupoli alikuwa ameshamaliza, Komando Maritini alisikitika sana, lakini hakuwa na budi kukubali tu kile ambacho kilikuwa kimetokea. Na wote kwa pamoja walikunja magoti yao, walisadiki uwezo hatari wa mfalme huyu wa wanyama. Waliobaki walikuwa wamesimama alikuwa ni yeye Josh, Mzee Hashim sambamba na Malkia Sierra, ambao wawili hao wote walikuwa katika hali ya simanzi kubwa. Lakini sasa muda mfupi mbeleni kichwa cha Mzee Gato kikarushwa mbele yao. Hofu na taharuki ikazidi kutanda, na aliyefanya umafia kama huo sio mwingine bali alikuwa ni Mwamba Bosco, na alikuwa amejitokeza pia, na huku alikuwa ametapakaa damu. Malkia Sierra alipomwona Bosco wake aling'atuka kutoka kwenye kumbatio la babake Mzee Hashimu, akatimua mbio kumfuata Bosco kule ambako alikuwa amemwona. Alimlaki na kisha kumlilia kwa hisia kali mno, na akadiriki kukiri kabisa kwamba hajawahi kufurahia dunia pasipo uwepo wake Bwana Bosco. Mzee Hashimu naye akawa bado katika hali ya sintofahamu kuhusu Bosco, mwanamume ambaye alitoweka na binti yake miaka mingi iliyopita. Hakuwa anafikiria kabisa kwamba eti atawakuta bado wako pamoja huko msituni na upendo wao kuwa na nguvu kama wakati ule ambao alikuwa ameshindwa kabisa kusambaratisha. Aliamini sasa kwamba mapenzi yalikuwa na nguvu kuliko kitu chochote kile ulimwenguni. Hakuwa na budi kuacha penzi hilo liendelee kutaradadi bila kubugudhiwa na mtu yoyote ule. Hajirati pia alikiri jambo hilo. Kwa hivyo sasa akiwa sambamba na babake Mzee Hashimu ambaye hakuamini kabisa pindi alipomuona katika viunga vya msitu huo, alimwambia kwamba lazima warejee Dar es Salaam na wakafunge ndoa kubwa ya kifahari bila kujali umri wao kusogea kidogo, na pia wasahau kabisa yote yaliyopita, badala yake wagange ajayo. Bosco pamoja na Fatuma rasmi wakawe mke na mume halali huko Dar es Salaam. Wakati wanazidi kufurahia na kujadiliana mambo kama hayo, Hajirati pamoja na babake Jeff alijimaliza kwa kujinyonga kwa mikono yake mwenyewe, ikiwa muda ule ule pia umati mkubwa wa watu kutoka sehemu mbalimbali walikuwa na wasili. Miongoni mwa watu waliowasili mahali hapo alikuwepo Chifu Zuma akisindikizwa na askari wake watatu waliobakia. Lakini pia kulikuwa na watu wafupi nao walikuwa miongoni mwa watu waliowasili mahali hapo kuja kumwona Mfalme Josh, na wote walimsujudia. Wakati ule ule sasa wingu jeusi lilikuwa limetanda angani.
Hali ya hewa ilianza kubadilika. Upepo mkali ulikuwa unavuma, ikiwa giza totoro nalo lilikuwa linatanda. Hali hiyo ilimshtua kwelikweli kila mtu, na wote walinyanyua nyuso zao na kulitazama lile anga. Hofu ikawa ni kubwa katika mioyo yao. Walikuwa wanasubiria tu kuona ni kitu gani ambacho kilikuwa kinatarajia kutokea. Malkia Sierra akamshika mkono kipenzi chake Bosco na kisha kusogea pale ambapo alikuwa amesimama Josh, mfalme wa wanyama na wadudu sanjali na ndege wote. Walipomfikia ndipo sasa sauti nzito kutoka angani ilisikika ikimwambia Sierra kwamba yaliyotarajiwa kutokea sasa yametimia, na ndio wakati anajikuta anayafahamu mambo ambayo hajawahi kabisa kudhani kama angeyafahamu. Jambo hilo ilikuwa ni kuhusu sauti ambayo ilikuwa imezungumza. Sarai, kuna jambo ambalo hujawahi kabisa kulitambua, lakini huu ndio ule wakati sahihi wa kutambua jambo hilo. Josh ni mtoto wako, lakini kuna mtoto wako mwingine pia yupo, naye huyo ndio atakuwa ni mtoto wako halali, kwa sababu ndiye binadamu wa kawaida. Lakini huyo aitwaye Josh sio binadamu wa kawaida, bali amezaliwa kwa agano maalum kwa ajili ya kazi maalum, na amekuwa akiongoza wanyama kwa uwezo wa ajabu nao wakamtii. Hiyo yote ilikuwa ni kujibu mahitaji ya wakazi wa kijiji kile cha Lundu ambao walikuwa wanalilia amani kwa miaka mingi. Walitamani mno kupata mkombozi ambaye atawatetea, naye amepatikana, na kazi ambayo alikuwa anatakiwa kuifanya imekamilika. Ilikuwa nazungumza pale sauti ile kutoka mawinguni. Wakati wale sasa, punde si punde mbele yao alitokea yule ajuzi ambaye alishawahi kuishi na Sarai miaka mingi iliyopita katika msitu wa Balungu. Watu wote walimshangaa kweli kweli huyu ajuza. Basi kwa sauti ya kilio iliyojaa taharuki kubwa ndani yake, Sierra akamuuliza huyu ajuza kama maana yake ni kwamba alijifungua mapacha ama vipi. Ajuza akaangua kicheko kwanza. Mara baada ya kumaliza kucheka ndipo alipojibu kwamba ndio, na tayari alikuwepo kwenye himaya yake. Malkia Sierra alishtuka mno kusikia jambo hilo. Ilikuwa ni sauti ambayo ilikuwa inajirudia rudia mara mbili mbili. Lilikuwa ni jambo tata ambalo likamfanya mzee Hashimu rasmi kujua sasa yule Angel alikuwa ni mtoto wa Fatuma, na ndio maana walikuwa wamefanana sana kama hivi. Mara baada ya kumaliza kuzungumza maneno hayo, sasa mvua ilianza kunyesha na sauti ilitoweka. Ajuza naye akatoweka kimazingara. Muda mfupi baadaye ndege Songo alitoa kwenye kichwa cha mfalme wake, lakini hakudumu hata dakika moja. Ndege huyo akaruka na kisha kutokomea mawinguni, ikiwa muda ule ule pia jambo la kushangaza lilitokea. Lilikuwa ni jambo ambalo liliwasha mdomo wazi wote walikuwepo pale, kwa sababu Josh alibadilika na kuwa mfano wa kichuguu. Sekunde chache baadaye umeme wa radi ulilarua eneo hilo lote kiasi kwamba hakukuwa na kiashiria chochote kile ambacho kilikuwa kinaonyesha kwamba mahali pale kulikuwa na kitu. Malkia Sierra alilia kweli kweli. Alikuwa anahisi uchungu mkubwa kweli kweli katika moyo wake kama mzazi, lakini hakuwa na budi kukubaliana tu na jambo hilo tata ambalo lilikuwa limeacha kovu katika maisha yake. Ndipo sasa baadaye kidogo nuru ikawa imemulika, watu wote katika msitu huu wakajikuta wakiwa kitu kimoja. Mzee Hashimu akamwomba radhi Bosco kwa yote aliyowahi kumtendea miaka mingi iliyopita, na sasa walianza rasmi safari ya kurejea Dar es Salaam, Tanzania. Hatimaye sasa Bosco pamoja na Fatuma walifunga ndoa. Nzera alifanikiwa kuwapata ndugu zake, lakini pia upande wa Adama alipoteza maisha siku chache baadaye kwa ugonjwa wa kansa ambayo ilikuwa inatafuna titi lake la upande wa kushoto. Maisha mengine yalipata kuendelea. Mr. na Mrs. Hashimu walikiri kabisa kwamba Mungu anatenda miujiza, yupo. Ibada pamoja na sala ndiyo nguzo ya msingi katika maisha. Vile vile Bosco alifika kwenye kaburi la rafiki yake David, alimwombea dua na sala kila leo. Sasa penzi lao lilikuwa huru kabisa. Walikuwa wanafurahia maisha yeye pamoja na mke wake, lakini pia mtoto wao Angel. Wakati huko msituni akiacha machungu yasiyofutika kwa wale watu ambao alikuwa amewatawala kwa miaka mingi sana. Kwa hakika licha ya maisha ya kawaida yenye furaha na amani kurejea upande wao, lakini abadani hawakuweza kabisa kumsahau Malkia Sierra, kipenzi cha mioyo yao. Alikuwa anaishi katika mioyo yao kila siku ambayo inaitwa leo. Lakini pia upande wake Fatuma naye ilikuwa ni vigumu sana kuwasahau watu pori hao wakarimu ambao alikuwa ameishi nao vyema kabisa huko porini kwa muda mrefu. Ndipo sasa alipokula kiapo kwamba ipo siku atafunga safari kuelekea kule tena Akaone maisha gani ambayo yanaendelea huko msituni, lakini pia kuwapelekea vitu vya kisasa kama mavazi pamoja na mazagazaga mengine, ikiwa ni kama shukrani zake kwao kwa kuweza kuishi nao vyema tangu pale alipotoweka msitu wa Balungu mara tu alipojifungua. Na huu ndio mwisho kabisa wa simulizi yetu inaitwa Penzi Lililopotea. Tukutane katika simulizi ijayo.